Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kukualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tumekuwa tukiendelea na vipindi mfululizo katika masomo yetu. Basi leo nitakualika tena katika kipindi ambacho tunaendelea kuchunguza matukio ya siku za mwisho ambayo yanatimiza unabii wa Biblia. Haya ndiyo tumekuwa tukienda nayo siku kadhaa hapa, lakini nyuma tulikwisha kuangalia mambo mengi ambayo yanahusiana kabisa na mtindo wa maisha kwa ujumla. Basi niweze kukualika kama una nafasi ya kuweza kupiga magoti, tuweze kupiga magoti ili tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii tena ambayo umeweza kutupatia watoto wako tuje mbele zako kwa ajili ya kuisikia sauti yako. Jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante kwa sababu umeendelea kuweka ulinzi, lakini umeendelea kusambaza ujumbe huu kwa namna ya pekee na watu wamekuwa wakiupokea katika sehemu mbalimbali. Jina lako liweze kutukuzwa. Na sasa leo tena tunaingia katika wakati mwingine kuweza kuangalia kile ambacho umekwisha kutufunulia na vile ambavyo vinatimia katika ulimwengu wa leo. Tunaomba nasi tunapoenda kutafakari, tunaomba tukaweze kuelewa na tukaweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Turehemu pale ambapo tumefanya uzembe, tumechukulia nini dhihaka, na wakati mwingine tumeshindwa kujiandaa kabisa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ulio karibu. Tunaomba ukaturehemu Baba yetu. Leo tena tunaomba ukatuamshe, kamwamshe msikilizaji na mtazamaji wanapoangalia somo hili, basi tuweze kuamka na kujiandaa kabla hatujachelewa. Asante kwa sababu tunaamini utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya. Na kabla ya kuanza leo nitaongea vitu vichache kwanza. Kabla ya kuanza, niweze kuwatia moyo kabisa wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo haya na wale ambao wamekuwa wakisapoti masomo haya. Kama nilivyokwisha kusema tokea mwanzo kwamba watakaoimaliza kazi ya Mungu sasa hivi ni watu wachache sana ambao watasapoti kazi hizi ziweze kukamilika. Na nataka tu nikwambie kwamba mitume walikuwa 12 tu, lakini waliosapoti hawakuwa wengi wapendwa, walikuwa ni wachache. Ukisoma Desire of Ages tunaona kipindi hata Nikodemo ameongolewa, alianza kuisapoti kazi ya Mungu, lakini baadaye akaachana na kazi za, alikuwa kimsingi anaisapoti kazi ya Mungu akiwa bado hajatoka kule alikokuwa amejiunga kule kwenye utawala ule wa Sanhedrin, lakini baadaye aliamua kujiengua kabisa. Lakini Royal Rabi nasema alisapoti kiasi fulani, baadaye akaamua kuachana kabisa na shughuli za huko. Kwa hiyo nasi tunaamini kwamba kuna watu ambao wanaendelea kusapoti hii kazi, lakini tunaamini kwamba mwisho wa siku tutaungana katika wakati wa taabu sote kwa pamoja. Basi nipende kuwatia moyo wale ambao mmekuwa mkiendelea kusapoti kazi hii. Mungu azidi kuwabariki na kazi itaenda hivyo hivyo kwa namna ya pekee, kwa sababu historia inaonyesha kwamba waliofanya hivyo walikuwa ni wachache, wengi hawakusapoti, wengi walikataa, na mwisho wa siku walikuja wakapotea. Sasa kumekuwa na maswali mengi, wengi wamekuwa wakiuliza. Tukitoa masomo tunakutana na komenti ambazo watu wanasema tunatoa kimsingi maelekezo kwamba tunatakiwa sasa hivi tuishi wapi? Mashambani, maeneo tulivu ambayo watoto watajifunza. Kwanza hilo ni agizo la Mungu mpendwa, na hili tutakuja kuliweka somo vizuri. Nipo tunaandaa, kuna somo tumeliandaa pamoja na mke wangu, ila kuna kipande ambacho lilikuwa litoke, ila kuna kipande ambacho kimegoma kukaa vizuri. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kukirudia vizuri ili mambo yawe vizuri. Tumejaribu kuangalia na kuwaonyesha watu ni namna gani kuishi mashambani. Yaani kuishi mashambani sio kwamba tunasubiri Sunday law. Unajua kuna watu wana mtazamo finyu kabisa. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwamba wanafikiri kuishi mashambani Ilikuwa ni kwamba ni mpaka tusubiri Sunday law? Hapana, hutakuwa umeelewa. Yaani kuishi mashambani kwanza ndiyo maisha ya mcha Mungu wa kweli ambaye anatakiwa kuitunza familia yake ili baadaye iweze kukua katika nini? Msingi ulio wa kweli. Na ndio maana tutaenda kupitia sana kitabu cha Nyumba ya Mwadventista na kitabu cha Malezi ya Watoto. Hivyo vitabu mpendwa, kama hauna vitafute mpendwa, yani sikufichi. Kama familia yako unataka iwe imara, tafuta hivyo vitabu mpendwa, visome. Kama hauna kuna shida. Ukivisoma ndio utajua kuna shida. Kwa hiyo maisha ya mashambani sio kwamba tunasubiri Sunday law. Maisha ya mashambani yalitakiwa yawe tangia tu pale ambapo umeanza kuufahamu ukweli, ndio yalitakiwa yawe hapo, kwa sababu misingi yetu tumekuzwa wengi, tumekuzwa katika misingi mibovu, tumekulia mijini, tumesomea mijini huko, kwa hiyo tumekuzwa na msingi huo. Lakini baada ya kuwa unafahamu ukweli, unaanza kurudi kufuata msingi wa awali. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, watu wanauliza maswali ambayo hatujayazungumza. Wanasema kwamba shetani akimbiwi, huwezi kumkimbia kwa kwenda mijini, kwa kwenda mashambani. Sasa swali dogo unalojiuliza, wengi wanaosema hivyo wanakuwa wanasema kwamba mhubiri Yesu, na wengine nimekutana nao wanasema we mhubiri Yesu, unajua achana na maswala sijui ya nini, hizo ni siasa. Wewe ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia, na naamini wengi mnafuatilia haya, mnakutana nayo, na hizi ni dhihaka ambazo zitatokea karibu ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Dhihaka zitatokea kwa sababu hizi dhihaka hazikuanza jana au leo, zimeanza tokea kipindi kile. Yaani kwa mfano mtu anakuambia mhubiri Yesu. Sasa unajiuliza, kwani kitabu cha Ufunuo aliyekitoa ni nani? Naomba twende kwanza hapo. Unajua kuna watu lazima tuwasaidie wapendwa, na hawa watu wanafuatilia hivi vipindi kwa sababu comment kila siku huwa zinakuwepo kwenye masomo haya. Sasa huwa anajiuliza kwamba hawa watu huwa waelewi, lakini kwa neema ya Yesu Kristo tutawaelewesha. Basi wawe wasikivu kama wanafuatilia haya masomo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Ili somo tulikwisha kulipitia na tukaona kwamba huu ufunuo ulikuwa ni wa Yesu, na tukazungumzia hata jina la kitabu kimsingi ulikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kumbe Yesu amepewa na Mungu ufunuo awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Maanake haya mambo hivi ni upepo, ni upepo kwamba uonekani, ni vitu vinaonekana, ni mambo ambayo yatatokea. Hebu tuendelee, sikiliza. Anasema kwamba, maana hapa inabidi tuwasaidie tu kwa namna ya pekee hata Kiswahili hawa wapendwa. Anasema mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika. Kwa hiyo huyu Yesu sasa baada ya kupewa na Mungu akapewa Yesu, Yesu anaenda kumpatia malaika, malaika anaenda kumpatia nani? Sikiliza tuone hii chain. Anasema naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo kuna chain hapa lazima tuiangalie mpenzi mtazamaji, ili usije ukapotoshwa na hawa ambao wanadhiaka, na wapendwa watakuwepo wengi. Leo tutaenda kuona, tutaona kwamba watu wa Mungu itafikia hatua watakuwa na mashaka kwa kile wanachokiamini kwa sababu ya dhihaka za hawa watu. Ni wengi sana wanadhihaka, lakini nataka nikwambie kwa wachache ambao wataendelea kuishikilia Biblia na Biblia pekee hawataweza kuyumbishwa katika dakika za mwisho. Sikiliza, chain hii inaanza kwa Mungu mwenyewe wa kwanza, ya pili inafuata kwa nani? Kwa Yesu Kristo mwanae mpendwa wa pekee. Sikiliza, mzaliwa anakuja kwa nani? Kwa malaika, malaika watatu hapo. Jumbe hizi angalia vizuri mpendwa, jumbe wa kwanza, wa pili Yesu anapewa, anafuata watatu malaika, ndio anakuja kupewa Yohana wa nne. Nisikilize hapo hii chain vizuri, na ndio maana utaelewa hizi jumbe kwa nini zinakuwa chain. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa kuendelea. Unaona chain, naweka tu chain. Haya, sikiliza.
Anamtuma nani? Niliposema tano, tusije wengine ambao hatujawahi kusikia hizi habari tukafikiri tena malaika gani watano. Lakini kimsingi tunazo jumbe nne za malaika wanne. Malaika wanne anakuja ukazia ujumbe wa malaika watatu. Tunaozungumzia wale wengine tunazungumzia mpaka hadi mwisho wa pambano, ndio Injili, kwa sababu Injili haishii tu kwenye ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Injili inaendelea mpaka tunaona kwamba inatupeleka mpaka kabisa mwisho kabisa, ambako tunajua kabisa kwamba ni pale dunia hii watakatifu watakapoenda. Mwisho wa siku tunakuja kuona kabisa kwamba kuna kuja tena kuna kuchomwa dunia hii na kusafishwa, yani na tunaona watu wa Mungu wakiwa wanakuja tena katika mji wa Yerusalemu. Kimsingi ndio tunatamani na tunaomba tuwemo mle kwa hilo kundi ambalo litakuwa kwenye huu mji Yerusalemu ambao utashuka juu angani, na hicho kitakuwa ni kipindi kingine wapendwa. Kwa hiyo tunapozungumzia Injili ambayo Waadventista wa Sabato wa kweli, sio wa jina, wanaamini mpaka kipindi hicho chote kimefunuliwa. Sasa naomba tuende taratibu. Kwa hiyo hapa kuna chain. Mungu anampatia Yesu, Yesu anampatia malaika, malaika ndio anakuja kumpatia Yohana. Yohana naye akipatiwa anaonyeshwa kitu gani ndani yake? Maana waskofazi wamekuwa wengi sana. Sikiliza, anasema hivi, aliyelishuhudia, fungu la pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Aha, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yaani ushuhuda wa Yesu Kristo ni nini? Maana tunashindwa kujua ushuhuda wa Yesu Kristo ni kitu gani. Mwanzo tumekwisha kuona ni roho ya unabii. Kwenye roho ya unabii kuna vitu gani? Yaani hivi ndio vitu vya msingi kuvielewa. Sikiliza. Anasema yani mambo yote aliyoyaona. Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu Kristo ni mambo yote aliyoyaona, vitu vyote aliyoonyeshwa. Na ndio maana tunatembea na ujumbe wa Ellen G. White kwa sababu ni maono, ni ya vitu alivyoonyeshwa. Huo ndio ujumbe. Sikiliza. Mambo yote aliyoyaona, kumbe ni mambo yapo yanaonekana, sio nadharia. Kwa hiyo kuna watu wanataka sasa hivi tuhubiri unabii kwa nadharia. Wapendwa, ushapitwa na wakati. Nadharia ishapitwa na wakati. Sasa tunahubiri matukio na kuyaonyesha kabisa haya hapa ambayo yalikuwa yanatabiriwa. Kwa hiyo hatuendi tu kwa nadharia. Sasa shetani kwa vile ni mjanja, hataki tuonyeshe mambo kwa dhahiri, na ndio maana anaingiza counterfeit. Lakini Mungu ashukuriwe kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia, naamini unaona vitu vinavyotendeka na kwa vile tunavionyesha. Anasema fungu la tatu. Aha. Yaani mambo kwanza kabla ya fungu la tatu, yaani mambo yote aliyoyaona. Anasema heri asomaye, wamebarikiwa wale wanaosoma na wao wanaoyasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati unini wapendwa, u karibu. Na nitokea kipindi hicho. Je, sasa hivi uko karibu kiasi gani? Tunayo hapa. Kiingereza kinasema at hand. Yako hapa. Na haya tunayohubiri wapendwa, yako mikononi mwetu. Sasa hivi hatuna habari kwamba walikuwa wanapanga hiki kitu sijui moja wa makanisa sijui nini. Sasa hivi tunayaona kwa wazi. Kwa hiyo je, tuache kuyahubiri tunayaona kwa wazi? Mpenzi mtazamaji, napenda nikutie moyo, usikatishwe tamaa na watu hawa ambao hawajui unabii, hawataki kujifunza. Nimemaliza kipengele cha kwanza, kuondoa mashaka kwa yule ambaye atatamani kuondolewa mashaka haya, kwamba unabii tunaohubiri wapendwa ni huu unaotimia, na watu tunaonyesha wapi tulipofikia katika nini? Katika historia ya matukio, historia ya unabii, ya mambo yote. Kwa hiyo nipende kutia moyo, usikatishwe tamaa na watu hawa. Lakini kipengele cha pili, hawa watu wanasema kwamba muhubiri Yesu, usihubiri matukio. Watu hawa wapendwa wamedanganyika. Kwa nini? Ngoja nikupe mfano. Kwenye somo lililopita tuliangalia katika kitabu kile cha Pambano Kuu, tukaangalia sura ile ya kwanza, maangamizi ya Yerusalemu. Tukaangalia kwamba Mungu alitoa ishara za watu wake kukimbia, hasa kwenye mji wa Yerusalemu. Sasa hebu nikuulize swali, alitokea kuna mtu akawa anahubiri muda wa miaka 7, si mnakumbuka wapendwa? Muda wa miaka 7 kwa mliosikiliza lile somo, muda wa miaka 7 huyu mtu wa Mungu alikuwa anapanda na kushuka kwenye barabara za Yerusalemu akitangaza watu kuhusiana na Na anguko la Yerusalemu linalokuja, akiwaeleza watu ole kwa Yerusalemu, watu wakimbie kutoka Yerusalemu waende. Sasa nikuulize swali, unafikiri hawakuwepo wenye dhiaka wanaosema wewe mhubiri Yesu, mhubiri Yesu, acha kutuambia kutoka Yerusalemu? Nataka nikwambie matukio haya yanakwenda kujirudia. Kila kitu, kila muda Mungu amepanga wakati na ujumbe wa kuweza kuhubiriwa. Kwa hiyo haya yote tutaenda kuyaona leo, tutaenda kuyaona tuone kwamba kwa kila wakati Mungu amepanga ujumbe wa watu kupokea ujumbe fulani. Kwa hiyo na sisi tuna ujumbe ambao unatuonyesha kwamba tupo wapi na mambo gani tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa muda huo wa miaka 7 huwezi ukaniambia kwamba eti mtu angeacha kusikiliza maonyo ambaye huyu huyu Yesu ndo aliyatoa. Yaani huyo huyo Yesu ndo amesema kwamba tokeni mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama. Anaambia tokeni mkimbie. Mtu anasema kwamba mhubiri Yesu. Sasa huyo Yesu ndiye ameelekeza hayo. Kwa hiyo jibu fupi tu kwa wale ambao wanasema mhubiri Yesu, Yesu ndio amesema haya, si ndio ufunuo tunaosoma tumeona Mungu alimpatia huyo huyo Yesu, akampatia nani? Malaika. Malaika akampatia Yohana. Kwa hiyo haya tunayohubiri maana yake ni Yesu ndio ameyasema. Kwa hiyo tunaponukuu hapa ni tunanukuu Yesu aliyoyasema. Kwani roho ya unabii nani kamfunulia Ellen? Ni Yesu. Kwa hiyo tunaponukuu kwenye roho ya unabii maana yake ni Yesu tunamnukuu kupitia mtumishi wake Ellen G. White. Kwa hiyo kunakuwa na maana gani ya kumhubiri Yesu? Kwa hiyo tafsiri ya kumhubiri Yesu watu imepotea kabisa kichwani. Yaani wanafikiri kwamba hata wa mataifa wanajua kuna Yesu na wanajua kuna nini? Kuna alikufa, kwani huwa washerekee Christmas? Wanasema kuzaliwa kwa Yesu. Aha. Lakini sisi tunachotakiwa kuwaonyesha tu ni ile kwamba sawa wanahubiri habari za Yesu, lakini Yesu gani? Yesu gani ambaye huyu anahubiriwa? Au je, Yesu yupi? Kama Paulo alivyokuwa anawakuta watu wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana, walikuwa wanaamini ni Mungu, lakini Mungu gani? Kwa hiyo Mungu mwenye maelekezo haya hapa ndio anawahubiri. Kwa hiyo habari tunazozileta ni habari za unabii ambao Yesu Kristo ameuzungumzia, ambao watu wote wanatakiwa wapite katika huo. Na ndio maana sasa wakikuta mbona unabii ni tofauti, wanagundua kwamba Yesu wanaomwamini wao sio Yesu tunayemwamini, maana matukio haya wao hawayatambui. Huduma ambayo Yesu Kristo anaifanya patakatifu wao hawatambui. Kwa hiyo tunamhubiri Yesu kupitia nini? Kile alichotuelekeza ambacho wao hawakihubiri. Kwa hiyo wenye mashaka bado tunawatia moyo kwamba ondoeni mashaka, mtapotea na mashaka hayo. Kwa hiyo kuna watu wanadhiaka. Lakini kitu cha tatu ambacho nitaenda kumalizia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni habari ya kuhusu kutoka mijini. Unajua, nataka niwaambie wapendwa, tumeambiwa kutoka mijini na sasa hivi tunaenda kwa nini? Kwa nini? Kwa chain, kwamba ulikuwa unaishi mjini, nilikuwa naishi mjini. Tumeambiwa tuache miji mikubwa, tunaenda miji midogo. Kutoka miji midogo tunaenda wapi? Kwenye nyumba ambako hazijasongamana, maanake nyumba zinakuwa mbalimbali. Lakini kutoka kwenye nyumba mbalimbali, wapendwa, tunaenda mpaka mahali ambako kuna upweke, hakuna watu, ambapo watu wa Mungu watakaa ili kuweza kutengeneza tabia zao. Na hii haina maana kwamba wanawatenga watu wasiwahubiri. Wataishi mazingira kama ya Yohana. Yohana aliishi jangwani, wapendwa, nyikani. Na watu wanasoma kabisa ya mafungu, lakini wanasoma kwa upofu. Aliishi nyikani. Sauti ya mtu aliye nyikani nani? Yohana. Nyikani kulikuwa na nini? Kulikuwa na watu kule. Nyikani hakukuwa na watu, lakini ndiko alikuwa anaishi. Anatoka ndio anaenda kuwahubiria watu. Nini alichokuwa anafanya? Alikuwa anatengeneza tabia. Alikuwa anaendelea kupata muda wa kumsikia Mungu zaidi. Alikuwa anapata muda wa kutafakari. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa hivi wanatakiwa wafanye nini? Watafakari hayo, mpendwa. Hapo hapo kwa kujazizia, unamkuta mtu ambaye anadai kwamba shetani akimbiwi, yeye tayari hajajiandaa hata. Kwa mfano, ngoja tu nikupe mfano. Sasa hivi tumezungukwa kila upande. Huyo huyo mtu ambaye anakuita kwamba yeye anajiandaa aliko, Tayari ni mtumwa. Mtumwa kwa namna gani? Bado anategemea Babeli. Babeli, madawa Babeli, kila kitu Babeli. Akiumwa tu kichwa anaenda Babeli. Yaani huyo huyo mwenye dhiaka anakwambia kwamba unajua ni nyingi. Babeli bado anategemea. Bado shule, elimu bado yuko Babeli. Watoto wake wako Babeli. Huko huyo ndo anajiandaa kwamba anajitegemea. Naomba unisikize hapa, usiposikiza kwa makini hutanielewa. Ila ukisikiza kwa makini mpenzi mtazamaji utanielewa. Kwa hiyo anza, afya yako inalindwa na Babeli, kwa sababu ukiumwa na kila kitu unategemea Babeli. Elimu unategemea Babeli. Sasa wapendwa, nataka nikuulize, hivi hapo unaweza ukasema uko salama? Ndio unamhubiri huyu Yesu. Yesu alikuwa anategemea Babeli. Yohana alikuwa anategemea Babeli. Mtu wa Mungu nani ambaye amehubiri ukweli wote alikuwa anategemea Babeli? Yaani hapo ndio utajikuta kwamba utajua kwamba mafundisho ya Babeli mengi sasa hivi yameteka ulimwengu. Na ndio maana Mungu anatuita tutoke Babeli. Na kutoka Babeli, kwa somo lililopita nilikueleza kwamba Babeli inaingia kwa mtu mmoja mmoja, maisha unayoyaishi. Kwa sababu haiwezekani chakula tunategemea Babeli, malazi Babeli, kila kitu Babeli, kila kitu Babeli, hadi kuumwa unategemea Babeli. Alafu unasema bado uko huru. Wapendwa, ni upofu, ni upofu wa kutisha. Na ndio maana masomo haya sasa yanatuandaa kujua kwamba tufanyeje, ijapokuwa msingi wetu umeharibiwa, sasa tunatakiwa kufanyeje? Tufanyeje basi? Ndio maana tunapitia maelekezo ambayo Mungu anatuelekeza siku kwa siku. Tumekuwa tukitoa masomo ambayo yanaonyesha hata namna ya matengenezo ya chakula, Namna hata ya upishi na namna ambavyo Mungu anahitaji tufanye nini. Wapendwa, Mungu awasaidie hawa watu. Nilikuwa napita kwanza hapo ili kuweka mambo sawa kwa watu ambao wamekuwa wakitekwa sana na maelezo ya hao watu ambao wengi wanakuwa wajajiandaa na kimsingi wanakuwa kabisa wajajiandaa. Wapendwa, hivi vitu nimefanya research kwa namna yake, siwezi nikasema ya kutosha ndio mwisho, hapana, lakini tunaendelea kufanya. Lakini nimefanya uchunguzi mwingi. Wapendwa, kuna shida pande zote ngapi? Mbili. Kuna shida pande zote mbili. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukienda huku kwa wanaojiita Wasabato, wanajiita wengine tu Wasabato hivyo tu. Kuna wengine nimekutana nao mpaka wanasema kwamba hatutakiwi kuitwa jina lingine Waadventista. Wapo wapendwa wengi, nimekutana na makundi mengi mpaka nimeshangaa. Wapo wanajiita tu Wasabato, hawataki kuitwa Waadventista wa Sabato. Wapo hao, wewe unayewafahamu utakuwa unawajua. Wapo Waadventista wa Sabato, haya mfumo huu ambao na General Conference. Wapo wana matengenezo. Sasa nikienda kwenye magrupu ya wana matengenezo yapo mengi sasa hivi, na ni mengi mengi yamegawanyika. Lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, wokovu huu unaenda kwa mtu binafsi. Bado kuna shida. Kwa nini kuna shida? Mimi kwa mfano, ngoja nichukulie mfano. Najiita mwana matengenezo. Nachukulia mfano yani kwamba najiita mwana matengenezo. Mwana matengenezo bado ninategemea Babeli. Bado nitategemea elimu Babeli, afya Babeli. Kila kitu natoa Babeli, ambapo kesho na kesho kutwa sheria zitakapotolewa hizi wapendwa, zinaenda kutubana. Hatutaweza kumtumikia Mungu wapendwa, wakati tumezoea kuitegemea Babeli. Mtu anakuambia tutasimama wakati wa mwisho. Utasimama wakati wa mwisho huku kuumwa tu unategemea Babeli. Kila kitu unategemea Babeli. Alafu leo Babeli stopishe kitu kwambie we usipofanya hiki hatukupi hiki. Unaenda kuishi wapi? Wapendwa, usidanganyike. Hauwezi kuishi maisha matakatifu kwa kushtukizwa hivyo. Eti ulikuwa unategemea Babeli, kila kitu unategemea Babeli. Unaenda kuishi wapi? Unaenda kujitegemeaje maisha ambayo hukuwa umeyazoea? Na ndio maana sasa roho ya unabii inapotuambia kwamba kitu kinachokuja mbele, taabu inayokuja mbele inahitaji imani ambayo kwanza kwenye sura 621 pambano kuu, inahitaji imani ambayo kwanza ilikuwa imezoea nini? Kuchelewa, njaa, imezoea nini? Hebu twende hapo kwanza haraka haraka, hapo hatuta display, lakini Nitakukumbusha tu haraka haraka ili twende kabisa, mpenzi mtazamaji, maana mtu anaweza akafikiri kwamba ni maneno yangu haya. Sio maneno yangu. Katika 621 hapo Kiswahili Pambano Kuu ni 514 aya ile ya 3 hapo anasema, wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustahimili uchovu. Umeona? Uchovu. Lakini anasema kuchelewa, lakini anasema njaa. Sasa swali, njaa tumezoea wapendwa? Kuchelewa tumezoea. Bado tunategemea Babeli. Mtoto, yani wapendwa, Babeli inaenda kuleta sheria nyingi. Sasa hivi imeleta sheria. Sheria tu ambayo wapendwa imetungwa kwa nchi kama ya Tanzania. Na wapendwa, hili nalirudia. Hii sheria ikienda kusimamiwa, hapo ndio tutajua mcha Mungu wa kweli. Unajua watu wanaongea bila kutafakari. Lakini kama tukitafakari, sheria tu iliyoanzishwa ya bima kama itafanyiwa kazi, hapo ndipo tutaenda kujua kwamba watu gani ambao wamejiandaa kweli na kitu kinachokuja mbele. Sasa huu ulikuwa ni muda wa watu wa Mungu kukutana pamoja na kuanza kujiandaa nini cha kufanya. Kwa hiyo sio muda mrefu hawa wanaofanya dhiaka watakuja kutambua, lakini wamekwisha kuchelewa sana. Na kutia moyo mpenzi mtazamaji, usiwe miongoni mwa wenye dhihaka au hawa wanaofanya utani mitandaoni kule, wanachati tu wanavyojua wao wenyewe, lakini maandalizi yanatakiwa. Basi niukaribishe sasa tunapoenda na mfululizo wetu wa somo la leo ambalo tunaenda kuangalia utimizo wa Biblia na roho ya unabii nini ambacho imekielekeza na vile ambavyo vinaendelea kutokea. Naomba twende katika video ifuatayo ambayo tunaona kwamba, naomba kwanza hii video tuisikilize vizuri. Trump, kwa nini tunamgusia Trump? Kwanza hapo kidogo. Kwa nini tunamgusia Trump? Utawala ambao unaenda kabisa kuufunga historia ya ulimwengu wapendwa, ni tawala hizi mbili tu ambazo zimeelekezwa kwenye Ufunuo. Utawala wa Marekani pamoja na upapa. Utawala wa Marekani kuupatia nguvu utawala wa upapa. Sasa tunapohubiri utawala hizi, huwa hatusemi kwamba mtu fulani na mtu fulani. Maana wengi wanasema oh, mnataja oh, mlianza sijui kwa Obama, mara sijui mlianza kwa Bushi, mkaja kwa Obama, mara mkaja sijui kwa nani, Joe Biden, sasa hivi mnasemea Trump, mnahubiri tu sijui nini, vitu visivyokamilika. Wapendwa, nataka tuweke vizuri. Hizi ni dhiaka ambazo wengi hawachunguzi. Hatupo kuhubiri watu hivyo. Tunachohubiri ni tawala hizi ambazo Biblia imefanya nini? Imezizungumzia. Sasa tunapozungumzia utawala huwa tunaenda kwenye utawala husika. Utawala husika lazima utagusia uongozi husika uliopo. Je, unafanya ajenda gani? Kwa sababu utawala kama utawala wa Marekani huwezi ukahubiri tu hivyo alafu asiwepo anayeongoza ule utawala, unachokisema ni nini? Kwa sababu huwezi ukautaja Marekani usitaje aliyepo kwa wakati huo na anaongoza kitu gani. Kwa hiyo ili uthibitishe lazima uonyeshe kwamba Trump yupo, naona anayoyafanya na ndiyo maana ya hiki na hiki. Huo ndio nabii. Kwa hiyo wengi hawataki kuelewa hayo, lakini tutaelesha wale ambao wanataka kuelewa. Sikiliza. Kwa hiyo utawala huu wa Marekani tutauona sasa hivi kupitia Trump ambaye ni rais ambaye sasa hivi dunia yote inamzungumzia wapendwa. Na kama dunia yote inamzungumzia, watu wa Mungu ndio walitakiwa wawe mbele kuelewa unabii, kwa sababu ni Biblia imeelekeza. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mpendwa, tawala hizi mbili ambazo tunaona ni wanyama wawili hawa. Hawa ni wanyama wa kuangalia vizuri sana, na leo tutaenda kuangalia tena kwa namna ya pekee kwa utawala huu wa Trump ambao umeendelea kuwa tishio kwa ulimwengu mzima. Chaneli zote sasa hivi zinagusia habari ya Trump. Watu wa Mungu hawezi wakakaa kimya wakati ndio wamepewa nuru kubwa. Kwenye video hii hapo ambayo unaisikiliza hapo baadaye, sio muda mrefu, utaona kwamba Trump anasema tunawapenda Wakatoliki. Tunawapenda Wakatoliki, tunaipenda dini yao na tunawaheshimu. Sasa utaangalia kwamba Trump anasema tunawapenda Wakatoliki. Hata mimi sikatai kuhusu yeye kuwapenda Wakatoliki. Hata mimi nawapenda Wakatoliki, na niliwahi kutoa somo na nikasema nawapenda Wakatoliki kwa sababu huwa wanasema ukweli kwa kile walichobadilisha. Kwa mfano walisema tulibadili Sabato ya Jumamosi tukaiweka Jumapili. Sasa utasema kwamba wanadanganya hapo? Wanasema ukweli kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo hata mimi nawapenda kwa sababu wanasema ukweli. Ni wewe kuchagua.
Kwamba ukweli waliosema ni tumeibadili siku ya nini? Ya Jumamosi tukaweka Jumapili. Sasa hapo utasema kwamba wamedanganya na wakati ndio waliweka. Aha, kwa hiyo sasa anasema tunawapenda Wakatoliki, tunaipenda dini yao na tunawaheshimu. Na baadaye utakuja kuona kuna video ambayo anaenda kusema kwamba amekuwa akisapoti dini ya Katoliki kwa muda mrefu. Sasa mimi nachotaka kuonyesha kwanza, zisikilize hapo.
Being here to Catholic voters?
Well, I think you're honoring the Catholic Church, and I've been a longtime supporter, and I'm surprised she's not here. I think she's the first one in many, many, in decades, actually, to miss it as a candidate. It was always been a tradition. So I'm happy only that the Catholics are going to vote for Trump now. But no, look, I have a special relationship with the Catholic Church, and I think it was very important to be here.
Yeah. I've been noticing on your social media posts, at your rallies, you're playing the Ave Maria. You're posting Happy Birthday, Mary, a St. Michael prayer to ward off evil. Is that telling voters something about your spiritual journey? What is that?
No, I don't think so. It's just beautiful to me. I mean, I look at the whole thing, the words and the pictures. The pictures are so beautiful. And yeah, I put up some stuff. Somebody else asked me that same question, and it's really that I think it's really very beautiful.
Okay. The Pope was asked about your candidacy and Kamala Harris, and he instructed Catholic voters to vote for the lesser of two evils. Who do you think he means and why?
Well, I think he wants them to vote for me, and I stand for
Now more than ever, our nation needs a renewal of the values this organization promotes and that the Catholic faithful live out each and every day in peace. We love the Catholic people. We love the Catholic religion. And above all, we respect it greatly. As president, I will always support you in your effort to serve our fellow citizens and to lift up all humanity. I will protect the Catholic Church, and I will defend the rights of religious believers.
Aha, baada ya kusikiliza utaanza kuona kwamba kumbe utawala lazima ujue kwamba tunapoisoma Biblia tunaanza kuonea kwamba lazima ujue kabisa kuna vitu ambavyo wanaviunganisha kuwa vya pamoja. Kwa mfano, tumekwisha kuzungumzia habari ya Project 2025. Na wafanya dhihaka hapa wanajifanya waoni. Wapendwa, mimi nataka niwaambie hawa wenye dhihaka kesho watakuja kuelewa. Wataona tu dhihaka zao hazikuwa na maana yoyote. Kwa sababu gani? Project 2025 ni kitu kimeandaliwa toka mwaka 2022 ambapo hata Trump hakuwa rais. Toka mwaka 2022 wamesema kabisa tunamuandaa Trump aje kuwa rais. Na hawa Project 2025 ndo wakasema tukimuandaa kuwa rais kuna ajenda tunatakiwa tuzipitishe. Na ndio maana nikakuonyesha nyuma kwenye ile Project 2025 kuna ajenda ya watu wote kuitunza Jumapili. Sasa kwa nini usipitie hayo mambo ili uangalie? Wapendwa, wengi wamepofushwa na shetani, wamefanywa vichwa vyao kuwa vigumu. Sasa tayari wanasema kabisa kwenye ajenda ile ya Project 2025 wamesema kabisa kuna amri ya Jumapili ndani yake. Lakini sio amri ya Jumapili tu, maana yake kuna kuwashurutisha watu kuweza kufanya nini? Kufata hizo ajenda. Sasa huoni umuhimu wa kuangalia haya mambo? Na ndio maana nimekuonyesha hizo video. Kwa nini Trump anasema anafanya kazi bega kwa bega na Wakatoliki? Kwa sababu anajua kabisa kwamba ajenda ya utawala wa upapa ni kusukuma ajenda zake ili ziweze kuendana kabisa na utawala wa upapa. Sikiliza. Naomba sasa tuangalie vitu fulani hapa. Kabla ya hapo nikuonyeshe kuna video hii hapo ambayo utaiona. Ni Trump anairudisha Biblia ya King James Version.
I'm proud to be partnering with my very good friend Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible. This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents, yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day very hard to keep Americans protected. Also,
Biblia hii anairudisha Marekani. Na wengi wameshangilia, wamekumbuka haya masomo nishayatoa hata kabla ya Trump hajawa rais. Nikaeleza jinsi gani watu walivyomuona Trump kama Mungu, walivyomuona kama ni mkombozi. Lakini nataka nikwambie haya mambo hatuyasemi kwa sababu ya chuki, ila tunaangalia nini kipo nyuma ya pazia. Utagundua kwamba Amesema kwamba Biblia hiyo ndio anaipenda na inatakiwa isambazwe. Sasa hebu tuangalie wapendwa, Roho Nabii imeweka wazi haya mambo kwamba utawala wa Marekani utaenda kufanya kitu gani. Naomba twende kitabu cha Pambano Kuu. Naomba twende vizuri sasa hapo. Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 486 aya ya pili kwa Kiswahili, lakini ukurasa wa 587 aya ile ya kwanza kwa kitabu cha Kiingereza. Sura ni ile ya 36 inayosema mapambano yaliyo karibu sana. Twende aya hiyo ya kwanza 587 Kiingereza, Kiswahili 486 aya ya pili. Anaposema bado kundi hili. Naanza kusoma mpenzi mtazamaji. Anasema hivi. Anasema bado kundi hili linaeleza madai kwamba uovu unaoenea kwa kasi kwa sehemu kubwa unatokana na kunajisi ile inayoitwa Sabato ya Wakristo, Jumapili, na kwamba ulazimishaji wa kutunza Jumapili ungeendeleza maadili ya jamii kwa kiwango cha juu mno. Naomba sasa unisikize hapa. Kumbuka tuliposoma siku moja ile nukuu ambayo inasema kwamba shetani ataleta majanga, afu akileta hayo majanga tunaona kwamba atawaambia watu kwamba watu wanashindwa kuitunza Sabato ya Jumapili, na ndio maana majanga haya yanatupata. Sasa naomba usikize hapa vizuri. Kwenye hiki kitu tunaona kwamba kuna kundi ambalo linaeneza madai kwamba uovu unaenea kwa kasi kwa sehemu kubwa unatokana na kuinajisi ile inaitwa Sabato ya Wakristo, yani Jumapili. Kwa hiyo ukisikia Sabato inaitwa ya Wakristo ujue ni Jumapili. Na hapo ukisema Sabato ya Wakristo maana yake ujue kuna muungano wa dini. Muungano wa dini, muungano wa makanisa. Muungano wa makanisa, Papa mwenyewe akiwa kiongozi na mtoa sheria. Maana yake kuna sheria moja ya kusali Jumapili ndani yake. Sasa sikiliza hapa. Anasema hivi, na kwamba ulazimishaji wa kutunza Jumapili ungeendeleza maadili ya jamii kwa kiwango cha juu mno. Umeona? Sasa nataka tuende hapa, nani anayesukuma hii ajenda? Hapo ndio utaelewa kwa nini lazima tuyapitie hayo matukio. Sikiliza, anasema dai hili hasa linasisitizwa sana katika Amerika. Umeona mpenzi mtazamaji? Naomba usikilize. Kama roho ya unabii inahitaji Marekani, hatuwezi mpendwa tukaacha kuigusia Marekani. Anasema dai hili linasisitizwa sana katika Amerika, mahali ambapo fundisho la Sabato ya kweli limekuwa likifundishwa sana. Umeona? Kwa hiyo kumbe dai la kuanza kuitaka Sabato ya Wakristo hii, yani Jumapili, litaanzia Marekani. Utawala wa Marekani utasukuma, ukishalisukuma ndio utaisukuma kwa nchi zingine. Maana yake huu sio unabii wa muhimu wapendwa. Haya sio maono ambayo Yesu Kristo anataka tuyajue wapendwa, ni ya muhimu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema hapa kazi ya kuwa na kiasi, moja ya kazi maarufu na muhimu sana ya matengenezo ya maadili, mara kwa mara inaunganishwa na vuguvugu la Jumapili. Umeona? Na wateteaji wa waraka wanaojieleza wenyewe kama wanaoshughulika kuhamasisha shauku kuu ya jamii, na wale wanaokataa kuungana nao wanawaita maadui wa kiasi na matengenezo. Umeona? Ngoja twende tukaone matengenezo yatafanyika, ila kuna kitu kitaenda kuletwa kama ni matengenezo, ila sio matengenezo. Na ndio maana nimekuonyesha kwa nini sasa sasa hivi Trump anasema kwamba wanagawa Biblia mpya, King James Version. Biblia sio mpya, ya zamani. Wamesema kabisa tunairudisha Biblia nini? Ya zamani. Tunairudisha taifa la Marekani kwa Mungu. Sasa sikiliza, huu ni kama uamsho. Na je, huu uamsho ulitabiriwa mpenzi mtazamaji? Sikiliza sasa uone. Leo utaenda kuona. Anasema lakini ukweli kwamba vuguvugu la kuweka na kuimarisha kosa linahusishwa na kazi ambayo yenyewe ni njema. Anza kuona hivi vitu. Yani anasema kusudi la kurudisha au kuimarisha kosa linaanza kushirikishwa na kitu ambacho ni chema. Sikiliza vizuri. Hapa ndio utakuja uelewe ujanja unaenda kufanyika. Anasema hivi, haiwezi kuwa hoja ya kutetea kosa. Umeona? Watu wataona kama mbona haya sio makosa. Na kuna watu sasa hivi wanaandika kabisa, oh, taifa limerudi kwa Mungu, tunaenda kuishi, tunaenda kusherehekea uhuru wa dini. Na ndio sherehe za uhuru wa dini unazoziona zinazoendelea sasa hivi kwenye hata kanisa la Wasabato ambazo wanasherehekea sherehe ya uhuru wa dini, lakini wasijue uhuru wa dini ndio unaenda kukandamizwa. Zile ni sherehe za kukandamiza uhuru wa dini.
Tutakuja tuone miaka hii michache inayokuja ndio tutaelewa. Wengi hawaelewi sasa hivi. Anasema tunaweza kuficha sumu. Umeona sasa hapa hiki kitu, tunaweza kuficha sumu kwa kuichanganya na chakula kizuri cha afya, lakini hatuwezi kubadili asili ya sumu hiyo. Wanachokifanya sasa hivi ni nini? Wanakuwa kama wanatetea matengenezo, wanakuwa wanatetea kama uhuru wa dini, wanakuwa wanatetea kama tunarudisha hili taifa kwa Mungu, lakini sivyo wapendwa. Ni sumu inaenda kuwekwa kwenye chakula ionekane sio sumu, lakini ina shida kubwa mno. Nabii anasema, sikiliza anachosema. Kinyume chake inatoa matokeo ya hatari zaidi, kwa kuwa itachukuliwa kwa upendo zaidi bila kujua. Umeona? Kwa hiyo watu wataenda wasema, oh, huu ni utawala kabisa wa Mungu. Si wataenda bila kujua, tayari wanaenda kubebwa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, yeye alitabiriwa. Anasema ni moja ya hila za shetani kuchanganya uongo na ukweli kiasi ili kupatia ukubalifu. Umeona? Kwa hiyo kumbe ni hila ya shetani kuchukua ukweli na kuchanganya na uongo, watu waone kama ni kweli. Kwa hiyo sasa hivi taifa la Marekani, shetani anachokifanya ni kama analirudisha kwa Mungu, ni kama anarudisha kutetea dini, lakini kumbe analirudisha kwenda kulipeleka kuangamia kabisa. Sikiliza, anasema viongozi wa vuguvugu la Jumapili wanaweza kutetea matengenezo ambayo watu wanahitaji kwa kanuni ambayo zinapatana na Biblia. Umeona? Viongozi wa nini wapendwa? Viongozi wa vuguvugu la Jumapili. Hawa viongozi ambao wana majasusi hawa majasusi ambao wanakuwa kama wanatetea swala la Jumapili. Nataka nikwambie wanalipeleka kwenye nini? Wanalipeleka kwenye nini wapendwa? Imesema kwamba wanaenda kulipeleka kwenye uangamivu. Sikiliza. Anasema, narudia hii sentence, huenda mpendo hujaielewa vizuri. Anasema viongozi wa vuguvugu la Jumapili wanaweza kutetea matengenezo ambayo watu wanahitaji kwa kanuni ambayo zinapatana na Biblia, lakini wakati kanuni hizo kwenye kanuni, yani mle ndani yake, wakati katika hizo kanuni kuna maagizo ambayo ni kinyume na sheria ya Mungu. Aha, umeona hicho kitu? Anasema watumishi wa Mungu hawawezi kuungana nao. Umeona? Kwa hiyo kwenye zile kanuni ambazo wataziweka kuna maelekezo yanaenda kuwa kinyume na Mungu. Na ndio maana sasa hivi umesikia tumepitia huko kwamba Marekani inaenda kubandika amri za Mungu madarasani. Na nilikuonyesha Trump mwenyewe amesema. Sasa kama wanaenda kubandika amri za Mungu zitakuwa ni zipi? Utagundua kabisa hizi amri za Mungu wanazoenda kuzibandika ni zile ambazo utakuta kwenye amri ya Jumapili inaenda kuingizwa mle. Kwenye amri ya 4 ya Mungu inayosema kutunza Sabato ya kweli ambayo ni Jumamosi leo inaenda kuwekwa Jumapili. Na wengi wanauliza kwa nini mnamtaja tu Papa? Kwa nini mnataja tawala hizi? Kwa sio sisi, ni Biblia imezitaja, tena kitabu cha mwisho cha Biblia yako, kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo wale wanao ambao tu hawapendi kuokolewa ndio watasema haya maneno, ila wale wanaopenda kuokolewa wataona ukombozi wao umekaribia, na ndio tuko kwa ajili ya hao ambao wanatafuta kuokolewa. Anasema hakuna chochote kinachoweza kuwapatia uhalali wa kuweka kando amri za Mungu kwa kanuni za wanadamu. Umeona? Kwa hiyo wapendwa, wataunganisha hivyo, watakuwa kama wanatetea matengenezo. Na ndio maana nakwambia sasa hivi Trump utaona ni kana kwamba anatetea mambo ya dini. Na ndio maana utaanza kugundua kwamba nimekwisha kudokezea nyuma na tutaenda kuiangalia. Sasa hivi ni kana kwamba mambo mabaya wanayakataa, lakini kumbe ndani yake wanaenda kupitisha vitu vigumu. Nisikilize mpenzi mtazamaji, masuala ya Biblia. Unafikiri pambano kuwa kuandika kuhusiana na Biblia si itasambazwa? Anasema Biblia inaweza ikasambazwa hata kwa watu wote. Roho ya unabii nasema, twende roho ya unabii Pambano 10:482 ndio uone kwamba Biblia inaweza kuwafikia watu wote, lakini hiyo sio sababu ya kutufanya tuweze kukubali kirahisi. Hapana, ni mtego wapendwa, na watu wa Mungu lazima watakuwa makini. 482 Kiswahili aya ile ya 3, lakini kitabu cha Kiingereza ni 582. Anasemaje kwenye hiyo aya inaanza neno mawakala? Anasema mawakala ambao wataungana dhidi ya ukweli na haki katika pambano hili sasa wanatenda kazi kwa nguvu sana. Neno la Mungu takatifu ambalo limekuwa likirithishwa kwetu kwa gharama ya mateso na damu. Aha, neno la Mungu ambalo limekuwa likifanya nini wapendwa? Likirithishwa kwa nini?
Kwa njia ya mateso, lakini sio mateso tu, mpaka na damu. Anasema linathaminiwa kidogo sana, na hiki ndio tutaenda kukiona. Wanaenda kulithamini kidogo, lakini wanadai wanalisambaza. Sikiliza, anasema Biblia inaweza kuwafikia watu wote, lakini kuna watu wachache tu ambao wanaikubali kabisa kama kiongozi wa maisha. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo Biblia inaweza ikaenda kusambazwa kwamba ni kama inasambazwa kwa ulimwengu wote. Lakini nataka nikwambie kinachoenda kuangalia, wachache ndio wataikubali kuwa kama kiongozi. Nisikilize. Anasema hivi, udanganyifu unaenea kwa kiwango cha kutisha, sio katika ulimwengu tu bali ndani ya kanisa. Watu wengi wamefikia hatua ya kuyakataa mafundisho ambayo ni nguzo kuu za imani ya Kikristo, kweli kuu za uumbaji kama zilivyoelezwa na waandishi waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Umeona fundisho la kwanza, kweli kuu za uumbaji. Nikuulize, hizo serikali si ndio zinafundisha mashuleni, si ndio? Haya, uumbaji wanasema mwanadamu ameumbwa na nani? Na Mungu. Umeanza kupata akili kidogo. Kwa ambaye ulikuwa ufahamu, na naamini wengi mnafahamu, baadhi mnafahamu. Lakini wewe ambaye ulikuwa ufahamu, uanze kuona swala la uumbaji. Elimu zote duniani kote wanafundisha mwanadamu alitokana na nyani. Alafu bado eti kuna watu wanajiita wa Protestant, wanajiita watu wanamfuata Yesu, mhubiri Yesu, bado wanaenda kupokea elimu za kidunia huko. Bado wanaenda kukubali kwamba mwanadamu aliumbwa na nyani. Mtoto wake anampeleka huko. Alafu anakuambia kwamba mhubiri Yesu. Yesu angempeleka mtoto kule? Mariamu alimpeleka Yesu huko. Kwa hiyo utagundua kwamba hao watu wametekwa kiroho, ni kwamba tu hawatafakari. Sasa hapa nitakuonyesha kweli hizi zimeharibiwa. Yaani hao hao wanaodai kwamba Biblia ndio iwe kiongozi, hao hao Marekani kwenye elimu zao ndio wanafundisha kwamba mwanadamu alitokana na nyani, wanatuletea huku. Na sisi tunakubali. Hao hao ambao wanasema Biblia ndio ni nini kiongozi, utagundua. Kwa hiyo kusambazwa kwa Biblia sio kuishi Biblia. Sikiliza, anasema hivi, swala la uumbaji. Swala la pili anasema anguko la mwanadamu. Umeona? Na hapa kwenye anguko tutaenda kuangalia sasa ndiko shetani alikoanzia. Hapo naomba nipaache, nitakuja kukuonyesha kwenye anguko la mwanadamu. Nitaenda kuonyesha. Anasema upatanisho, fundisho la upatanisho. Yesu anafanya nini sasa hivi patakatifu? Tumekuwa tukijifunza baadhi ya masomo ambayo tunajua kabisa huduma ya Kristo. Kwanza tunapozungumzia ujio wa mara ya pili, huwezi ukaruka huduma ya upatanisho. Na hapa kwa nini sasa ujumbe huu watu wengi wanasema kwa nini ujumbe huu? Mbona Wasabato? Mbona Wasabato? Wasabato ni watu ambao wanatakiwa kuamshwa kabla ya watu wote. Kwa sababu mlango wa rehema wa Sabato ndio unaanza kufungwa wapendwa. Rehema hii tulionayo sasa ni ya Waadventista wa Sabato ambao wameipokea kweli kwa muda mrefu wapendwa. Rehema yao inaenda ukoma sio muda mrefu. Na sasa matukio yanayoonyesha kwamba rehema ya Wasabato inaenda kukoma ni matukio kama utangazwaji wa Jumapili. Sasa watu wanaichukulia kana kwamba haina maana. Ni wasiofahamu, ila wanaofahamu wanaamshwa na haya. Kwa hiyo kuna masuala ya upatanisho, fundisho la patakatifu. Na ndio maana patakatifu watu wangejifunza hata wasingeng'ang'ania vitu. Kwa mfano tumekuwa tukizungumzia masuala ya matengenezo ya afya, masuala ya ulaji wa nyama yamekuwa ni shida sana makanisani. Watu wanaodai oh, tunamhubiri Yesu, lakini ukienda kwenye fundisho la patakatifu halikuruhusu uguse vyakula kama hivyo, vyakula vyote ambavyo ni vibovu. Kwa hiyo utaangalia kwamba haya mafundisho yamezikwa ili mafundisho mengine yawe magumu kueleweka, lakini kumbe ni mafundisho yangeeleweka kwa urahisi kwa watu. Sikiliza, anasema na kudumu kwa sheria ya Mungu. Kwa hiyo kuna kosa lingine, kudumu kwa sheria ya nani wapendwa? Ya Mungu. Marekani hiyo hiyo ambayo ndio inakwambia itasambaza Biblia, ndio inaenda kusema kwamba Sabato ilibadilishwa. Ndio hiyo hiyo ambayo inaenda kutangaza watu wote tusali Jumapili. Ndio hiyo hiyo itatumiwa na utawala, yani ndio itaisupport utawala wa Papa kutangaza hizo amri. Kwa hiyo utagundua kwamba tayari kuna shida hapa. Sikiliza, anasema zinakataliwa kiutendaji. Umeona? Kwa hiyo zitakubaliwa tu, lakini zinakataliwa kiutendaji, ama zinakataliwa zote au kwa sehemu, na sehemu kubwa ya ulimwengu unaojidai wa Kikristo. Umeona sasa? Kwa hiyo zinaenda kukataliwa na ili kundi ambalo linajidai linaenda kuzishika. Umeona? Maelfu ya watu ambao hujivunia hekima yao wenyewe na kujitegemea huiona sheria ya Mungu kama ushahidi wa udhaifu uliojitokeza wa kuifanya wa kuwafanya wasiamini Biblia. Umeona? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utaanza kuona kwamba Serikali sasa hivi ya Marekani inafanya njama kwa ujanja ambao hatuna budi wapendwa kuamsha watu, kujiamsha sisi wenyewe kwamba muda umekwisha, hatuna muda mrefu wapendwa. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa kimya. Utawala ambao Biblia umesha ueleza kama tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo, uko hapa, uko, the time is at hand. Wakati uko karibu ambapo mambo yote ambayo Yohana alionyeshwa yanatendeka mbele yetu. Je, tunyamaze tusionyeshe watu? Hapana mpendwa, lazima tukuonyeshe ili tuweze kufanya nini? Kuweza kuamka kabla ya kuwa tumefanya nini? Tumechelewa. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye habari hii ambayo tumeiona ya pambano hili kwenye hiyo sehemu ya pili, anguko la mwanadamu. Naomba twende kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 489. 489 Kiswahili. Nataka tuone vitu fulani hapa tuhusianishie na kinachoendelea sasa hivi. 489 kwenye Pambano Kuu yako ya Kiswahili aya ya 3, lakini kwenye pambano ya Kiingereza ni 591 aya ya kwanza. Aya ya kwanza. Kwenye Kiswahili aya inayoanza sera ya shetani. Angalia vizuri sera hii ya shetani sasa ili ujue kwamba kuna nini hapo nyuma yake. Na ili pambano lilianza tokea Edeni na ndio linaenda kuendelea. Sikiliza, anasema hivi: sera ya shetani katika pambano hili la mwisho kwa watu wa Mungu ni sawa na ile aliyoitumia wakati alipoanzisha pambano kuu mbinguni. Kwa hiyo sio tu iliyoanzia Edeni, kumbe iliyoanzia wapi? Mbinguni. Wapendwa, naomba tusikilizane hapa. Narudia kwa usikivu, utulivu, uweze kuelewa sera ya shetani. Na ndio maana tunapohusianishia utawala wa Marekani na kwenda kutimiza hizi ajenda, lazima wapendwa tuelewe, mtu ambaye anakataa unabii, wapendwa, kiufupi anakataa kuokolewa. Maana unabii tumekwisha kusoma ni taa. Sasa kama ni taa, maana yake ukiikataa unaenda kuona mwanga, nuru, kuona mahali pa kupita? Hapana, lazima utapotea tu. Na ndio maana wengi wanaokataa unabii wamejichanganya kwenye mafundisho ya Babeli, wanatumia vitu vya Babeli, wametekwa na Babeli, ambao Babeli kesho inakuja kuwageuka, wanabaki kushangaa tu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunamuomba Mungu atusaidie wapendwa, tuweze kuamshana. Hata sisi tunahitaji kuokolewa, na we pia najua unahitaji kuokolewa. Ndio maana tunaamshana kwa upendo ili tuweze kuweza kuokolewa. Sikiliza, anarudia tena hapa, naomba nirudie. Anasema sera ya shetani katika pambano hili la mwisho kwa watu wa Mungu ni sawa na ile aliyoitumia wakati alipoanzisha pambano kuu mbinguni. Kwa hiyo kumbe pambano kuu lilipoanzia mbinguni, ndiyo hiyo hiyo sera anaiendeleza mpaka leo. Kwa namna gani? Sikiliza, anasema alijidai kuwa anatafuta kukuza utengamano wa serikali ya Mungu. Nataka nikwambie shetani sasa hivi anaenda kuitumia Marekani kana kwamba ndio inaenda kurekebisha sera vizuri ili ziweze kurudi kupatana na Mungu. Sikiliza vizuri, hii ni ajenda ya shetani kubwa mno. Sikiliza, anasema hivi, anasema wakati akielekeza kila juhudi kwa siri kuiangusha. Umeona? Kwa hiyo alikuwa kana kwamba anataka kuirekebisha sheria ya Mungu iwe vizuri, kumbe lengo lake lilikuwa kwenda kuiangusha Marekani. Nataka nikwambie utawala ni kana kwamba unaenda kurejesha Amerika katika Mungu, lakini nataka nikwambie inaenda kuandaa kabisa kuiangusha. Nisikilize, sio maneno yangu, wewe sikiliza hapa. Haya alikwisha kuandikwa miaka mingi iliyopita. Anasema na kazi hiyo hiyo ambayo alijitahidi kuitimiza kwa njia hiyo, aliwashutumu malaika waaminifu. Umeona? Yaani hiyo hiyo kazi ambayo alitaka kuifanya, alafu mwisho wa siku anaenda kuwashutumu waaminifu. Maana yake hata sasa hivi nini anachokifanya ni hicho, alafu anaenda kuwashutumu waaminifu. Watu wa Mungu watakaoelezea haya mambo, watakaokuwa wanayafunua, wanaeleza watu wale ndio wataonekana wapotoshaji. Yaani kwa mfano hivi tunavyokueleza, shetani ndio ataanza kusema hao ndio wapotoshaji. Sikiliza, haya yaliandikwa, yapo kwa ajili ya kutuonyesha. Sikiza, anasema sera hiyo hiyo ya udanganyifu imefunua historia ya kanisa la Romani. Umeona hiyo hiyo sera kumbe. Kumbuka hapa ndio anza kukumbuka niliko kutoa kwenye Ufunuo 13, kuanzia kwa joka mnyama. Umeona joka yule mnyama kwenye Ufunuo 16:13, joka mnyama na mwanamke. Umeona?
Hii chain, huu muunganiko ndio unaenda hivyo. Anza kuona hapo shetani alianzia wapi pambano wapendwa? Mbinguni. Haya, ametoka mbinguni amekuja, hiyo sela imeenda na kanisa gani hapo? Anasema Roman. So umeona chain inavyoenda. Na Roman itaenda kuongoza na utawala gani? Kupewa mamlaka na utawala gani? Marekani. Kwa hiyo unaona hiyo chain mpenzi mtazamaji, angalia, sikiliza, unabii uko hapa, wokovu uko hapa mpendwa. Sikiliza, kwa hiyo anasema hivi. Anarudia sera hiyo hiyo ya udanganyifu imefunua historia ya kanisa la Romani. Kwa hiyo kumbe kwa shetani kukaja kwenye utawala wa Romani. Sikiliza, anaendelea, limekuwa likijidai kutenda kama mwakilishi wa mbinguni, wakati likitafuta kujipandisha na kujitukuza lenyewe juu ya Mungu na kubadilisha sheria yake. Umeona? Kwa hiyo kumbe hili kanisa litaenda kubadilisha sheria yake, na litabadilisha sheria yake kupitia utawala gani? Ndio tunaojifunza hapa, utawala wa Marekani utaanza kuifanyia sanamu ya mnyama kazi, na ndio inaendelea saizi. Umeona? Sikiliza, anasema hivi, chini ya utawala wa Rumi wale waliouawa kwa ajili ya uaminifu wao katika Injili walikuwa wakishutumiwa kama waovu, walitangazwa kuwa washirika pamoja na sheria, na kila mbinu iliyowezekana ilitumiwa kuwafunika kwa mashutumu ili kuwafanya waonekane machoni pa mwa watu na hata kwa wenyewe kama wahalifu wabaya sana. Hivyo ndivyo itakavyokuwa sasa. Umeona? Kwa kinachoenda kuwa sasa hivi ni hicho, shetani anaenda kubadilisha. Umeona hicho kitu? Hapo hapo uongo wake ulikoanzia huko unaenda kujirudia vile vile. Anasema wakati shetani anapotafuta kuangamiza wale wanaoheshimu sheria ya Mungu, atawafanya washtakiwe kama wavunjaji wa sheria, kama watu wanaomwaibisha Mungu na kuleta hukumu za Mungu wapi? Hukumu ulimwenguni. Umeona? Kwa hiyo anaenda kutumia hii sera ili kuwafanya watu wa Mungu waende kufanya nini? Kuonekana wanavunja sheria. Na hizi sheria wapendwa, yani nikizungumzia sheria maana yake unazungumzia utawala. Utawala gani utakuwa umetoa haya mamlaka? Utawala wa Marekani unatoa mamlaka haya kwa utawala wa upapa. Kwa hiyo utawala wa upapa ajenda zake zinafanyiwa kazi. Ajenda zake zinafanyiwa kazi. Tuliona kwenye Ufunuo 17 tukaona mataifa yote mwisho wa siku yanampa nguvu zake. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anakuwa anatoa maelekezo. Kama sasa hivi tunaweza kuona kabisa tupo katika mkutano huu ambao ni COP 29, si ndio? Nisikize hapa, tunaenda kuzungumzia kidogo tu hapa. Kwenye ratiba yetu ile ambayo tumekwisha kuiona ratiba ya upapa, tunagundua kabisa mkutano huu wa COP wa 29 umeshaanza. Leo ni kama siku ya tatu unaendelea. Kwa hiyo utaanza kuona kwenye COP 29 malengo yao sasa hivi wanakwenda kwa kasi. Wanakwenda kwa kasi. Na sasa hivi wanashutumu kabisa. Tutaenda kuangalia hapa sio muda mrefu, tunaweza tukagusia hapo kitu fulani. Tutaenda kuona, hebu ngoja tuone hapo, tusipaluke tukaja tukapaacha. Tutaenda kuona kitu fulani. Kwenye hii COP imeshaanza, COP 29 imekwisha kuanza wapendwa. Na COP 29 ukiangalia gazeti hilo la BBC hilo ambalo anasema hapo kichwa, mafuta na gesi ni zawadi ya Mungu, asema mwenyeji wa COP 29. Tunagundua kabisa kwamba kuna huyu rais wa COP 29, yeye anasema kwamba mafuta na gesi ni zawadi ya Mungu, amesema mwenyeji. Lakini tunaona kwamba huyu Antonio Guterres, huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amepinga vitu kama hivyo na akasema kabisa hili swala sio mchezo, ni tunaenda kulishughulikia kabisa. Wapenzi watazamaji, sikiliza na hilo, utaisikiliza video, hebu isikilize hiyo video hapo, sikiliza.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni sharti mataifa yafadhili miradi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, la sivyo ulimwengu utaangamia. Guterres aliyasema hayo akihutubia kongamano kuhusu hali ya hewa la COP29 huko Azerbaijan.
Sound you hear is the ticking clock. We are in the final countdown to limit global temperature rise to 1.5.
Kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga COP29 limeanza leo mjini Baku nchini Azerbaijan. Kwenye ufunguzi, viongozi wametakiwa kushirikiana ili kupunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Ujumbe wa Kenya ukiongozwa na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi umesisitiza rai ya mataifa yanayosababisha athari kulipa zaidi. Susan Dunda anatuarifu zaidi kutoka Baku.
Kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, rais mpya wa COP29 aliyepokezwa mamlaka ameyataka mataifa wanachama kuwajibika kulinda mazingira, kwani makali ya mabadiliko ya hali ya hewa hayabagui yeyote.
We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change.
Haya, hiyo video utaweza kuona kabisa wamepinga hayo maswala. Na anasemaje hapa? Anaendelea kusema COP 29 imepangwa kudumu hadi Novemba 22. Inaenda mpaka tarehe 22. Lakini tayari kuna hofu kwamba maswala magumu kwenye meza yanaweza kufanya makubaliano ya mwisho kuwa magumu sana. Wapendwa, hiyo sentence mmeisikia? Maswala magumu. Yaani kuna anasema kwamba maswala magumu kwenye meza yanaweza kufanya makubaliano ya mwisho kuwa magumu. Maana yake kuwa magumu nini? Kuna masheria hapa yatawekwa makandamizi. Kwa hiyo yatahitaji kweli ugumu. Kwa mfano, sikiliza hapo, anasemaje? Hapo anasema shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa hapo awali lilisema mwaka 2024 unakaribia kuwa mwaka wa joto zaidi duniani kuwahi kurekodiwa. Guterres, huyo Antonio Guterres sasa alisema lengo jipya la kifedha lilihitajika huku nchi tajiri zaidi zikilipa zaidi. Wao ndio watoa umeme wakubwa zaidi wenye uwezo na majukumu makubwa, alisema. Nchi zinazoendelea hazipaswi kuondoka Baku mikono mitupu. Umeona? Huko sehemu ambako mkutano unafanyikia. Jina lake ni gumu kidogo kulitamka, nadhani utaliweka tu hapo kwenye maandishi utaliona. Hiyo sehemu ni nchi ambayo unaweza ukatamka wakati mwingine labda wasivyotamka, lakini huko ndiko mkutano unakofanyikia. Kwa hiyo anasema nchi tajiri zisiwaache nchi maskini watoke mikono mitupu. Maana yake nchi tajiri zisaidie nchi maskini. Wapendwa, hii tayari ni shida ambayo tunaiona. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba watu wataanza kuwekewa hizo vitu vya kutegemea. Kwa hiyo mwisho wa siku nchi zitegemezi zitaanza kusaidiwa, na ndio maana utaona sasa hivi karibu, kumbuka kwenye lile somo nililokueleza habari ya 15 cities, jinsi wanavyoimarisha vituo sehemu mbalimbali ili watu wote wao wategemeze, alafu baadaye ndio waanze kucontrol kwa masharti yao. Hayo pia tuliambatanisha na masuala ya pesa ya kimtandao ambayo tutazidi kuiangalia katika masomo yatakayokuwa yanakuja. Kwa hiyo tutaweza kuona wanavyofanya. Sikiliza. Lakini kwenye huu mkutano wapendwa, kuna picha au taswira inaonyesha kwamba kuna kitu tunakiita ghasia. Kuna riot zinaweza zikatokea wapendwa baadaye, na ndio hizo tokea Trump, unakumbuka kwenye sera ambayo au kwenye sehemu aliyokuwa na nadi kula huko, tunaona kwamba risasi ile ilipopigwa ilikuwa inaonyesha tu kwamba hapa kuna riot zinatungwa. Kwa hiyo kutakuwa na riot wapendwa ambazo zinasukwa ghasia, yani maana yake vita hivi vinasukwa kwa namna ya pekee sana. Nisikilize mpenzi mtazamaji, haya mambo utagundua kuna watu hawahudhurii kwenye ule mkutano, kuna kitu kinatengenezwa. Kwa nini? Kwenye COP 29 angalia, kuna watu ni kama hawataki kuhudhuria pale. Ngoja hebu tuone hapa. Kabla ya hapo tusome hapo juu, anasema akihutubia mkutano huo mjini Baku siku ya Jumanne, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres alishutumu, umeona, alishutumu kupungua maradufu kwa nishati ya mafuta. Sauti unayosikia ni saa inayoyoma. Anasema sauti unayosikia ni saa inayoyoma, yani muda unakwenda. Alisema tuko katika, Guterres huyo anasema tuko katika siku ya mwisho ya kuhesabu kupunguza joto duniani hadi nyuzi joto 1.5 na wakati hauko upande wetu. Aliuita mwaka 2024 darasa bora katika uharibifu wa hali ya hewa. Umeona 2024 wapendwa? 2024 ameita ni darasa bora la kujifunza dunia ilivyoharibiwa. Sikiliza, yani hali ya hewa ilivyoharibiwa. Anasema huku majanga yakichangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababishwa na binadamu. Umeona? Kwa hiyo hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, mwaka 2024 wanauita kama mwaka wa darasa wa kujifunza nini kinakuja mbele. Tuamke mpendwa, na ndio maana tunashauriana. Yote haya yanapotokea tufanyeje wapendwa? Ni muda wa kurudi miguuni pa Kristo. Ni muda wa kumwomba Mungu kutusaidia maelekezo yake aliyetuelekeza.
kama vile kwenye maangamizo ya Yerusalemu. Tunatakiwa tuyatii sasa. Ishara zinaonekana angani sasa zikionyesha kabisa kwamba matukio yanayokuja ni mazito. Sikiliza, kama wenyewe tu wanasema mambo yatakuwa magumu. Je, watu wa Mungu? Sikiliza, anasema hivi kwenye hilo gazeti, anasema hata hivyo viongozi wa baadhi ya nchi kubwa na watoa kaboni wakubwa zaidi hawatarajiwi kuhudhuria. Umeona hapa kuna viongozi ambao inaonekana hawatahudhuria. Hebu sikiliza, anasema hivi, miongoni mwao ni rais wa Marekani Joe Biden, kiongozi wa China huyo jina lake ni hilo gumgumu hapo. Anasema waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Aha. Kwa nini? Kuna kitu hapa. Sikiliza, anasema wanakaa mbali kwa sababu kadhaa tofauti, lakini wataalamu wanafikiri kutokuwepo kwao hakutasaidia mkutano huo kuanza kwa nguvu. Kwa hiyo wanataka wawepo ili mkutano uwe na nguvu. Kwa nini wahusika wawepo? Lakini kuna mtoto mdogo hapa ambaye sasa hivi ameshakuwa mkubwa, lakini tulimuonyesha akiwa mtoto mdogo. Utamkumbuka alikuwa anaitwa Greta Thunberg. Utakumbuka tulieleza habari zake, lakini hapa wamemwandika kwenye gazeti. Sikiza, anasema mwanaharakati wa hali ya hewa Greta Thunberg pia anasema hatahudhuria COP 29 kwa sababu tukio hilo ni la greenwashing. Umeona hapo mpendwa? Haka kabinti akatahudhuria kwenye ule mkutano, kabinti ambako nilikuonyesha kaliuendesha ulimwengu kwa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na vijana wengi wakaungana, na tukaangalia Gen Z hao uanzilishi wa mambo kama hayo, tukaona kwamba jinsi alivyovuta ulimwengu na kapewa kuzungumza huko kwenye mikutano. Yeye amesema hatahudhuria COP 29. Kwa nini? Anasema kuna greenwashing. Greenwashing maana yake nini hapa? Tunaenda kuiangalia. Maana yake anataka aweke tena ile ile movement kwamba wanataka wakatae, kwa hiyo lazima tuingie tena kupinga. Greenwashing ni kitu gani? Tukamwone Greta Thunberg anazungumzia greenwashing ni kitu gani. BBC hapo, CBBC hapo. Kuna hiyo BBC na CBBC wameandika hapo. News Round anasema greenwashing ni nini na unawezaje kuiona? Greta Thunberg anasema hana furaha katika tasnia ya mitindo juu ya mchango wake mkubwa katika mabadiliko ya hali ya hewa. Yani maana yake ni kufanya, yani kimtindo tu, yani sio kujihusisha na kudili nayo maswala. Ndio maana utagundua kwenye zile kopo alizungumza kwa hasira na akasema ana hasira. Nilikuonyesha hiyo video kwa wale ambao hamkwenda kuiona, kaiangalieni kule. Hii hapo juu nitakuonyesha, itafute, utaiangalia, utaona jinsi huyu Greta Thunberg alivyoongea kwa hasira na uchungu kuhusiana na hivyo vitu. Nisikilize, haya mambo yanasukwa, mpenzi mtazamaji, yanasukwa, yapo tayari mlangoni. Wanatafuta kitu gani wapendwa hapa? Wanatafuta dunia yote waweke kitu kimoja, watunze maelekezo ya adui. Sheria ibadilishwe, watu walazimishwe kutunza Jumapili. Lakini nataka nikwambie kwamba tumeingia katika siku ambayo au era au kipindi ambacho wapendwa, maelekezo yanaenda kuwa magumu sana kwa watu wa Mungu. Nisikilize, tunaenda taratibu, lakini tunaenda kuhitimisha kile ambacho tunataka tujifunze siku ya leo, ili nikuonyeshe tuweze kuamka kwamba mambo yanakwisha. Katika kitabu cha Pambano Kuu 504, hebu tuangalie hapo Pambano Kuu 504 Kiingereza aya ya pili, Kiswahili ni no, yes, Kiswahili ndio 504. 504 Kiswahili, lakini Kiingereza ni 608 aya ya 3. 608 aya ya 3. Sasa hapo wapendwa, nataka tutiane moyo, tutiane moyo kwa sababu hatuna budi kuupeleka ukweli ijapokuwa itatugharimu vyote tulivyo navyo. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yanaenda kuingizwa kiutendaji. Kumbuka, kabla sijasoma hapa, kule mwanzo nimekwisha kukueleza kwamba yatapitishwa kuwa sheria. Imetoka kwa Lucifer, inapitia kanisa la Romani. Kanisa la Romani linaendesha utawala wa Marekani sasa hivi. Tunaona Umarekani unaenda kupatia mamlaka, sheria zitapitishwa, na ndio maana tunaona kabisa kwamba kwenye Marekani itakaporuhusiwa kufanya, yani Marekani itakapoipatia upapa kabisa haya yote, tunaenda kuona kwamba kuna vitu ambavyo vitatokea hapo, ambapo ni nini? Watu wa Mungu hapo, ngoja nikuonyeshe hii ambayo tuliangalia kwamba Wale wanaoiheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Na anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii, wasababishaji wa vurugu na uharibifu na waletao hukumu za Mungu duniani, ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Umeona? Watawezaje kutangazwa hivi? Watatangaziwa kwamba hawa, hii ni Pambano Kuu 490 au Kiingereza ni 592, kwamba watu wa Mungu watashutumiwa sasa kwamba wanafanya majanga haya yatokee, wanafanya haya mambo yaharibike. Sasa mpenzi mtazamaji, utaweza kuona kwamba hawa watu wakisha singiziwa hivyo wataonekana kwamba ndio wanaleta majanga. Kwa hiyo anavyoendelea hapo anasema ukaidi wao na ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa umakini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Wapendwa, leo naomba unisikize vizuri. Leo nafundisha vizuri. Leo nafundisha, tumeanza taratibu, kwa hiyo tutaenda kuona kwamba huenda tukahitimisha na wito. Sikiliza. Kwa hiyo watatangazwa hivyo. Anasema watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Maana yake serikali ya Marekani itatoa masheria ambayo yatakuwa ni miongozo ya serikali zote duniani, ambazo utaona kwamba karibu sasa hivi kila mataifa yanategemea mashirika ya huko. Kwa hiyo utaanza kuona masheria yote yanayotungwa kwenye WHO, mashirika yote ambayo ni mashirika ya huko yatakuwa yanaongozwa na hizi sheria. Kwa hiyo utagundua kwamba baada ya kuundwa, tulizungumzia habari ya wafalme 10 kama utakumbuka kwenye Ufunuo 17, tukaona jinsi gani dunia itakavyogawanywa katika majimbo, ambayo tunaona yale majimbo mwisho wa siku tunaona kwamba yatapewa hizi sheria. Kwa hiyo utawala wa upapa utakuwa ukiongoza, lakini sio kwamba, yani kwa mfano kama Tanzania tutakuwa tunaongozwa na zile sheria za huko, sio kwamba mpaka papa afike hapa. Masheria hayo waliotunga. Ndio maana kuna masheria kama ya bima ya afya. Watu wanafikiri bima ya afya imeanza Tanzania. Hapana, hayo yameanzia huko. Nilikuonyesha ile video iliyopita, nikakuonyesha jinsi gani wamekubaliana hayo yote yawe humo. Maana yake hizi nchi zinasukumwa tu na hawa wametangulia kuzisukuma, lakini zimetoka zote huko. Sikiliza sasa hapa. Kwa hiyo watafanya nini? Watafanyiwa hivyo. Sasa hapo naomba twende taratibu. Anasema hivi, wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataeleza kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuliwa na Mungu. Viongozi wa dini hao wataungana, hao Wasabato, wachungaji unaowaona hao wamo wengi ni viongozi wa serikali ambao ndio wataunganisha hizi sera zote. Kwa hiyo watakuwa wanatenda kama serikali inavyoeleza, na ndio maana kila siku tunakwambia wengi wamekwisha kujiunga huko. Kwa hiyo hawatakuhubiria hizi kweli mara nyingi, yani hutakuta kimsingi. Ni wachache sana wanaohubiri hizi kweli saizi, na ndio maana hapo tunasisitiza nenda pale ukweli unapopatikana, ila kwa walioficha ukweli mpaka Yesu anakuja wataendelea kuficha vile vile. Sikiliza, anasema hivi, katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Hayo ndio yatakayoendelea baada ya sheria kuwa zimepitishwa. Mimi hoja yangu nataka twende leo hapa, tumekwisha kusoma masomo yaliyopita, nataka twende kile ambacho kinafanywa kule. Sasa tuanze hapo hiyo aya anayosema kwa, anasema sikiliza hapa vizuri hapo. Aha, anasema twende kwenye ule ukurasa wa 490 na ngapi? Na moja. 491. 491 ni Kiingereza, no Kiswahili, lakini Kiingereza ni 592. Anasema hivi, hiyo hiyo 592. Viongozi wa kanisa na serikali wataungana. Si umeona hapo? Viongozi wa kanisa na serikali wataungana. Ndio maana sasa hivi utaona viongozi wa dini, viongozi wa serikali wanaungana, wanakuwa kitu kimoja. Wengi ukiwaambia hivyo wanakuambia, sasa wanataka wasipendane. Aha, utakuja uelewe upendo ni kitu gani. Wanaungana, dini na serikali havijawahi kuungana wapendwa. Ni vinatenda kazi tofauti, kwa sababu malengo yao na makusudi yao ni tofauti. Sikiliza, na ndio maana uhuru wa dini uliopiganiwa Marekani ulikuwa ni kutenganisha dini na nini wapendwa? Na serikali. Lakini utagundua kwamba Trump na viongozi wengine wao wanasema dini na serikali viungane. Uoni tayari ni kinyume hapo?
Nataka nikupe mtazamo ambao unatakiwa uelewe wa Biblia, kwa sababu Biblia inapozungumzia taifa la Marekani kwenye Ufunuo 13:11 kwamba lilionekana ni pole, maana yake nini? Au lilinena lilikuwa kama na pembe mbili kama na mfano wa mwana kondoo. Utagundua kwamba ni taifa liliotetea uhuru wa dhamiri, uhuru wa dini, uhuru wa kila mtu kufanya kila ambacho dhamiri yake inamruhusu kwenye masuala ya imani. Imani isiruhusiwe kuungana na serikali, lakini sasa hivi tunaona utawala unaunganisha serikali na dini. Je, itakuwa salama? Aha, unakumbuka hata Tanzania niliwahi kipindi natoa somo fulani, nikaonyesha ile video Kikwete alienda kanisa moja la Wasabato mahali fulani, akasema kwamba mkichanganya tu dini na serikali tumekwisha. Kwa nini alisema hiyo sentence? Kwa sababu haya mambo hayaendani, yani dini na serikali ni vitu viwili tofauti. Na sisi kwa nini tunayagusa haya? Kwa sababu yanaenda kugusa dini. Hatuhubiri siasa kama wafanya dhiaka wanavyotuambia, ho, mnahubiri siasa. Hatuhubiri siasa. Tungekuwa tunahubiri siasa tungeenda ugombea tukawa bunge na marais huko. Hatuhubiri siasa, tunaonyesha jinsi siasa inavyoingilia dini na ndivyo itakavyoleta tabu kwa watu wa Mungu. Sikiliza, anasema hivi: kwa hiyo viongozi wa kanisa na serikali wataungana kuhonga. Umeona, watahonga. Juzi tu umesikia video moja ya hawa watawala wa siasa wanasema, kwa mfano ulimsikia Tundu Lissu, sihitaji kuweka hiyo video kwa sababu katika kupitia masuala ya imani na nini kuangalia, nikakuta wanadai, wanasema kwamba viongozi wa serikali, akawa anazungumzia marais, wanawapa viongozi wa dini pesa. Sasa kama hao wanajua kabisa kwamba, yani wewe hao wa duniani tu wanajua kwamba watawala wanawapa pesa viongozi wa kidini, wewe ambaye unaamini ukweli unashindweje kuelewa hili? Na ni kweli maraisi wanawapatia viongozi wa dini pesa. Kuna watu kanisani wanakula mishahara hii miwili, wanafanya kazi serikalini na wanafanya kazi ndani ya kanisa. Hayo sio kujificha. Ukiamua kuwa kipofu uwe kipofu tu, lakini ukweli uko wazi. Na hapa amesema, narudia, viongozi wa kanisa. Maana mtu anaweza sema, oh, ni maneno yako nani? Sio maneno yangu, nimenukuu hapa, sikiza. Anasema viongozi wa kanisa na serikali wataungana kuhonga, kushawishi au kulazimisha watu wa makundi yote kuiheshimu Jumapili. Umeona? Pengo la kukosekana kwa sheria ya Mungu litajazwa kwa kutunga sheria za ukandamizaji. Umeona? Kwa wakitoa sheria ya Mungu wanaweka sheria za ukandamizaji. Ufisadi wa kisiasa unaharibu upendo wa kupenda haki na kujali ukweli. Ufisadi wa kisiasa. Unakumbuka hata Donald Trump alivyokuwa anashutumiwa kwa yale. Kuna watu walikuwa wanasema asiwe rais kutokana na ufisadi aliofanya, na wakashtaki na wakamshtaki. Lakini kwa nini alishinda pale? Sikiliza, nataka nikwambie hivi vitu vinajirudia. Anasema ufisadi wa kisiasa unaharibu upendo wa kupenda haki na kujali ukweli. Maana yake hapo tayari watu wameshavurugwa akili. Kumbe unaweza ukafanya hiki na bado ukawa kwenye ngazi hii, si ndio? Sikiliza, na hata Amerika iliyo huru. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo wamehitaji hata Marekani. Maana mwingine Amerika hapa anafikiri ni Marekani. Marekani iliyo huru, watawala na wabunge ili kupata fadhila za umma watajiweka upande wa matakwa ya wengi. Underline matakwa ya wengi. Matakwa ya wengi. Ukisikia tu matakwa ya wengi au mapendeleo ya wengi, ni amri za Jumapili hizi. Sheria za wengi hizi ni zipi? Wengi wanaamua nini? Wakatoliki ni wengi, mpenzi mtazamaji, usisahau hilo. Ndio maana hapo hata Trump amekwambia kwamba anawapenda Wakatoliki. Wakatoliki ni wengi na amekuwa akitumia sera zao. Ukisikia wengi, maana yake ujua kwenye wengi kunaenda kutoka na hicho kitu. Sikiliza, anasema upande wa matakwa ya wengi ili kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Si umeona? Tayari wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo utunzaji wa Jumapili utaenda kutoka kwenye kundi la wengi, na kumbuka wengi katika Biblia walichagua kupotea. Usiandamane kwenye Kutoka. Kutoka ngapi?
23.
Kutoka 23 ngapi?
2.
2. Usiandamane na nini? Na mkutano. Sawa pendwa? Alafu ukiandamana na mkutano unaenda kufanya nini?
Tenda uovu.
Au kupotosha sheria, hukumu. Hukumu ni maelekezo, sheria. Kwa hiyo ukiandamana tu na mkutano kwenda kupotoa sheria, ni unaenda kupotea. Ukiandamana na wengi, maana wengi wamechagua kupotea. Wengi wamechagua kwa makosa. Kumbuka hii si ndio barabara pana, Mathayo 7:10 na ngapi? 14, wapendwa. Njia ile pana.
Mathayo 7:13 na 14. Kuna njia nyembamba na njia pana. Ni njia gani ambayo wengi wanaenda wapendwa? Ni njia pana. Sikiliza, anasema uhuru wa dhamiri ambao umeigharimu kafara kubwa sana hautaheshimiwa tena. Umeona? Hautaheshimiwa tena. Na huko nyuma tumeona atajidai kama anaurudisha, kumbe wanaenda kukanyaga. Sikiza, katika pambano lililo karibu sana tutaona utimizo wa mfano ulioonyeshwa katika maneno ya nabii. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya nini? Kufanya vita na mzao wake au wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Umeona? Ndicho kinachoenda. Twende pambano kuu hapo 608 aya ya 3. Hiki ndicho wanaenda ukifanya, mpenzi mtazamaji. Hiki ndio tukitarajie. Hiki ndicho wanachoenda kukifanya kwa watu wa Mungu, na tunatakiwa tujiandae kabla hatujachelewa. Pambano Kuu 608 aya 3, anapoanza na neno katika muda huu, anasema hivi: katika muda huu wa mateso, imani ya watumishi wa Bwana itajaribiwa. Wamelitoa onyo kwa uaminifu, wakimtazama Mungu na neno lake tu. Roho wa Mungu akitenda kazi ndani ya mioyo yao, alikuwa amewashurutisha kusema. Kumbe kuna Roho wa Mungu ndio anawashurutisha watu wa Mungu kufanya nini? Kusema. Watu wa Mungu hawahubiri kama watu wanavyotaka, ila kama Roho wa Mungu anavyotaka. Leo watu wamekuwa wakipangia watu, hubiri hiki, hubiri hiki, oh si hubiri. Sasa unashindwa kuelewa kwamba huyu yeye amepewa hubiri hicho, hebu ahubiri hicho anachodhani ni sahihi, lakini utakuta yeye mwenyewe hahubiri kile anachodhani ni sahihi, lakini anapinga kile ambacho kinahubiriwa sahihi. Sikiliza, anasema wakiwa wamechangamshwa kwa juhudi takatifu na msukumo wa Roho, anasema na msukumo mtakatifu, na wakiwa na nguvu, waliingia katika kutekeleza majukumu yao pasipo ubaridi wa kuhesabu matokeo ya kuambia watu neno ambalo Bwana alikuwa amewapatia. Na sasa hivi watu wa Mungu wapendwa, wanaenda kujazwa Roho ambao watapeleka neno wakimsikiliza tu Mungu amesema nini, Mungu amesema nini, wanapeleka, sio watu wanasema nini au watu wanafikirije. Sikiza, anaendelea kusema hivi, anasema hawakutafuta faida zao kwa mambo ya kidunia ya kupita. Hawakutafuta faida zao kwa mambo ya kidunia ya kupita. Sikiliza, wala kutafuta kulinda sifa zao au maisha yao. Umeona? Leo watu wanalinda status zao, cheo chao. Oh, mimi nilikuwa kabisa mtu fulani, niache kabisa niende nikaishi sijui wapi, nikaishi mashambani, sijui nikaishi maisha ya hivyo. Hao wote wapendwa wataokolewa. Sikiza, wanaookolewa na sifa hiyo tu, ambayo anasema hata hivyo, wakati tufani ya upinzani na shutuma zinapowalipukia, wengine walijawa na hofu kuu na mshangao. Walikuwa tayari kusema kwamba kama tungeona mbele kabla ya matokeo ya maneno yetu tungenyamaza. Umeona hii sentence mpenzi mtazamaji? Hii hali inaenda kuwatokea watu wa Mungu. Mateso na shida na adha zitakazokuja juu yao, wataanza kujaribiwa kusema kwamba laiti kama tungeliona mbele, yani kama tungeonyeshwa tutakavyopingwa, wangejaribiwa kusema hata tungenyamaza tusiseme. Kwa nini? Tumejiletea hatari. Umeona hicho kitu? Na sasa hivi tunavyohubiri haya maswala, watu hawayachukulii kwa uzito. Taabu inayozungumziwa wapendwa, haichukuliwi kwa uzito. Watu wanachukulia vyepesi. Yaani watu wanafikiri, kwa mfano kwenye Wakorinto wa pili 6:14 mpaka kuendelea hadi 18, utagundua kwamba kuna wito wa kutoka, tokeni mkatengwe, tokeni kabisa, tutengwe kabisa na masuala ya uovu. Hapana shirika kati ya wema na haki, wema na uovu, haki na uovu. Hapana shirika kati ya Mungu na shetani. Hakuna shirika wapendwa kati ya watu wa Mungu na watu waasi. Hakuna shirika wapendwa na mafundisho ya uongo na mafundisho ya kweli. Lakini leo utakuta wengi wanaodai, oh, tokeni Babeli, wao wenyewe wako Babeli. Yaani mtu anamwambia mwenzie toka Babeli wakati yeye mwenyewe yuko Babeli. Tokeni Babeli, yeye mwenyewe ana mifumo ya Babeli bado imemshika. Hapana wapendwa, inatakia tufikie hatua wapendwa, tusimame na ukweli. Kama tumeamua kutoka Babeli, tutoke Babeli kabisa wapendwa. Na maisha ya Babeli ya kutoka Babeli yataandaliwa katika mahali patulivu ambapo nabii amesema hakuna hata familia moja ambayo inaweza kukua kiroho, kimwili, kiakili kama inaishi mjini. Leo mtu bado yuko mjini, ameng'ang'ania mjini, anasema shetani akimbii, maisha ni popote, lakini watoto wake kila siku wanaharibika.
Watoto wake kila siku wanaishi maisha ya ajabu mjini. Nataka nikwambie, Mungu amesema, na kama amesema atatusaidia kwa sababu amesema ni neno lake. Lakini wengi hawataki kukubali hayo, wanaweka visingizio. Wapendwa, visingizio havitatuokoa bali vitaenda kutupoteza. Tunatakiwa dakika hii ya mwisho kuishi maelekezo. Tutaenda kuangalia matokeo, tutamwachia Mungu. Sikiliza, anasema hivi, hawa kama wangeonyeshwa, kwa mfano leo tunasema kuhusiana na kuachana na elimu za kidunia, lazima tujue matokeo yake ni nini. Isije kafika kwenye matokeo ndio tunaanza kusema hatutaki kupeleka kwa sababu kuna matokeo. Kwani wapendwa, hatujui matokeo ya kuishi ukweli? Kimsingi lazima tujue matokeo ya kutangaza ukweli. Kwani Yohana matokeo ya kutangaza ukweli ilikuwa ni kufanya nini? Kuuliwa. Yohana alipelekwa gerezani na akakatwa hadi kichwa. Matokeo ya kutangaza ukweli lazima watu wa Mungu wajue kwamba hayo matokeo wanamwachia Mungu mwenyewe. Lakini leo tukianza kuhubiri alafu tunawaza kwamba sasa ikiwa tukipelekwa gerezani itakuwaje? Nenda kule gerezani ukahubiri. Twende gerezani tukahubiri kwa neema ya Yesu Kristo. Huu ndio ujumbe sasa hivi tunatakiwa kuhimizana wapendwa, kwa sababu ndio matokeo ya huu ujumbe kuhubiri. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanya nini wapendwa? Wataudhiwa, watateswa. Kwa hiyo neno likiwa hapa tutajua kabisa tutapitia huko. Sikiliza, anaendelea kusema wanazungukwa na matatizo, shetani anawashambulia kwa majaribu makali sana. Kazi ambayo wameianza huonekana kuwa ngumu kabisa kuzidi uwezo wao kuikamilisha. Angalia hiki kitu, kazi ambayo wanakuwa wameianza inaonekana kama ni ngumu kuikamilisha. Lakini sikiliza, anasema wanaelekea kuangamia. Shauku ambayo iliwachangamsha inatoweka. Watu wa Mungu tutajaribiwa. Wakati fulani tutaonyesha tumesimama, lakini nafikia hatua tunaona mbele ni kugumu, lakini nyuma tunafanya nini? Sikiliza hapa, anasema lakini hawawezi kugeuka. Yaani kweli mbele tunaona ni upagumu, lakini tukiangalia ngumu tena kwa nyuma tukane imani yetu? Hapana, hatuwezi tena kuikana imani. Kwa hiyo kinachotakiwa nini wapendwa? Kinabaki kusonga wapi? Mbele kwa imani. Anasema narudia hapo, wanaelekea kuangamia, shauku ambayo iliwachangamsha inatoweka, lakini hawawezi kugeuka nyuma. Wakijisikia katika hali ya unyonge na kutoweza kwao, ndipo walimkimbilia Mungu mweza wa yote ili awape nguvu. Wanatambua kwamba maneno ambayo wameyasema siyo yao, bali ni yake yeye aliyewaamuru kutoa onyo. Mungu aliuweka ukweli katika mioyo yao, na hivyo wasingeweza kustahimili kutoutangaza. Umeona? Kwa hiyo hata ukweli wapendwa tunaohubiri sio ukweli wa Mbajo, sio ukweli wangu wapendwa, ni ukweli ambao Roho wa Mungu ameuweka ndani. Hatuwezi kuacha kuutangaza ili hali tunaona kabisa kwamba Roho anatusukuma kusema. Wapendwa, ni muda wa tafakari na kuchukua hatua. Ni muda wa kutafakari na kuchukua hatua. Anaendelea kusema ni leo tutaangalia, tutiane moyo wapendwa. Safari hii tunaenda kujaribiwa, lakini hatuna budi kusimama imara. Tusonge mbele wapendwa. Haya mambo lazima tusimame kama wenzetu walivyosimama. Wakina nani wenzetu walivyosimama? Ukurasa wa 500 na hapo hapo tunaendelea. Tunaendelea hapo hapo. Watu wa Mungu. Anasema watu wa Mungu katika vizazi vilivyopita walipitia mateso hayo hayo. Wycliffe, Huss, Luther, Tyndale, Baxter, Wesley walisisitizwa na kuarifiwa kwamba walipopaswa kukana mafundisho yote yanayoletwa kwenye kipimo cha Biblia na kila kitu ambacho Biblia inakikataza. Watu hawa walikabiliana na ghadhabu ya mateso makali pasipo huruma, lakini hawakuacha kutangaza nini wapendwa? Kutangaza ukweli. Vipindi mbalimbali katika historia ya kanisa, kila kimoja kimebainishwa kwa kuendeleza ukweli fulani maalum. Hapa ndio nataka wapendwa tuelewe, kila kipindi katika historia ya Biblia kina ukweli maalum kimepewa. Tulikwisha kuangalia hayo. Kuna ukweli wa wakati huu tulikwisha kuangalia. Sasa tunaona kwamba na sisi tuna ukweli ambao lazima tuuzingatie, kama ni ukweli wa kuachana na mambo ya kidunia, elimu za kidunia, maisha ya kidunia, Babeli, maisha ya afya, Babeli. Wapendwa, lazima kweli tutii ujumbe. Tusipotii tunaenda kuangamia. Anaendelea kusema nini hapa? Anasema Vipindi mbalimbali katika historia ya kanisa, kila kimoja kimebainishwa kwa kuendeleza ukweli maalum, ukweli fulani maalum uliolingana na mahitaji muhimu ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Kila ukweli mpya umetengeneza njia yake kwa kukabiliana na chuki na upinzani. Wale waliobarikiwa na nuru yake, waliojaribiwa na kupimwa, Bwana anatoa ukweli maalum kwa watu wakati wa dharura. Sikiliza, anasema nini? Nani anayethubutu kukataa kutangaza? Kumbe wakati wa dharura Mungu anatoa nini? Nuru. Wakati ambapo mambo yameharibiwa, Mungu anatoa nuru. Wakati elimu zimeharibiwa, zimewekewa vitu vibovu, Mungu anatoa nuru. Wakati hospitali zimejaa uharibifu na uhalifu, Mungu anatoa nini? Nuru. Leo mwana matengenezo, naomba nisikize. Leo mwana matengenezo anayedai ni mwana matengenezo anakwambia mimi ninaenda Babeli. Na ukisoma maelekezo ya Mungu kwa mfano, unakuta maelekezo ya Mungu kwa mfano, nakupa tu mfano. Siku moja nasoma kitabu cha Counsels on Health. Counsels on Health anasema mgonjwa kwenye hospitali za Kiadventista wa kiume asitibiwe na wa kike. Kwa mfano kwenye vile vitu, kwa mfano uzalishaji na mambo mengine. Hayo utakuja niyagusie. Mungu anisaidie, nitapita kwenye masuala hayo. Tutaangalia. Lakini leo utaangalia duniani na hata ndani ya kanisa utakuta wanawake ndio wanaoperate kwa wanaume wanaoperate kwa wanawake, wanawake wanaoperate kwa wanaume. Sasa utakuta kwamba hapo Mungu, mbele za Mungu ni kosa, lakini watu wanachukulia tu ni kawaida. Ni kwa sababu hawajamjua Mungu ni nani. Tutakuja tuiangalie siku moja. Kwa hiyo utagundua hata maisha ya nyumbani kuna namna hata familia ziweje. Na ndio maana nikakwambia tafuta kitabu cha malezi ya watoto na nyumba ya Mwadventista, utagundua kwamba tuko nyuma ya maelekezo ya Mungu. Utagundua kwamba ni mpagani ili hali unajidai ni Mkristo. Wapendwa, tutafuteni vitabu tuone familia zetu tutaziimarisha, tutaona wapi tumekosea. Anaendelea kumalizia hapo, anasema anawaamuru watumishi wake kueleza mwaliko wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu. Hawawezi kuendelea kunyamaza isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Hawapaswi kuendelea kufanya nini wapendwa? Kunyamaza isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Yaani ni bora tuhatarishe roho zetu kuliko kunyamaza, mpenzi mtazamaji. Na anasema mabalozi wa Kristo hawana la kufanya juu ya matokeo. Wapendwa, hata mimi nakwambia hatuna la kufanya juu ya matokeo. Hatuna cha kufanya unachotuambia. Maana kuna watu wanakwambia, wewe unajua si. Hatuna la kufanya juu ya matokeo. Wewe sijui unafanya watoto sio, hatuna la kufanya juu ya matokeo. Sisi tunaeleza kile Roho Mtakatifu ametuongoza kuelekeza, maana ni yameandikwa. Nini anamalizia? Ni lazima watimize wajibu wao na kumwachia Mungu nini wapendwa? Matokeo. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu, matokeo tunamwachia Mungu mwenyewe. Mungu ndio aliyesema tokeni huko mkatengwe, msiguse kitu kilicho kichafu. Alafu mtu bado anakwambia nenda tu Babeli huko, nenda tu huko kashiriki, nenda tu Babeli kadungwe masindano, kadungwe masumu. Na sasa hivi masumu yanakuja, mpox zimefika Kenya, zinakuja wapendwa, yataenda kutujaribu watu wa Mungu kama tumesimama kweli kwenye kweli. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tunatakiwa tuamke kabla hatujachelewa. Muda umeisha, tunatakiwa tufanye uamuzi wetu wa mwisho, maana yanayoenda kufanyika ni haya. Nukuu ya mwisho tunapoenda kufunga, mpenzi mtazamaji, ya kukutia moyo, anasema katika Pambano Kuu ukurasa wa 503 aya ya pili Kiswahili, Kiingereza 607 aya ya kwanza, 503 aya ya pili Kiswahili, Kiingereza 607, anasema kadiri pambano linavyoenea katika maeneo mapya na akili za watu kuitwa kuitunza sheria ya Mungu inayodhalilishwa, shetani anafurukuta. Sikiliza, yani na ni kweli, yani kadiri tunavyowaita watu kuacha watoke huko kwenye mifumo mibovu, watoke kwenye kujiungamanisha na vitu vinavyoenda kuitangaza Jumapili, anasema shetani anafurukuta. Anasema nguvu inayoambatana na ujumbe itawatia wazimu tu wale wanaopinga. Wapendwa, watu wanaopinga ujumbe, anasema watatiwa wazimu tu wapendwa. Anasema mapadri, makasisi na wachungaji wa makanisa watatumia nguvu zote kupita uwezo wa binadamu kuzuia nuru ili sije ikawaangazia Waumini wao. Na sasa hivi wachungaji wengi wanafanya nguvu kweli, wanaomba usiwasikilize hao, hawa wamepotoka, badala ya kuangalia walichokipotosha ni kipi. Sikiliza, wataambiwa hayo. Anasema kwa amri zao watajaribu kila njia kuzuia majadiliano ya maswali haya muhimu. Utaambiwa hata usifundishe kanisani. Kwa amri zao, amri sio ya kanisa wala ya nini, amri zao watazuia. Anasema nini? Anasema kanisa litaomba mkono wenye nguvu wa mamlaka ya serikali, na katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana. Umeona sasa? Kwa hiyo kanisa litanyosha mkono kuomba nguvu kwenye nini? Kwenye mamlaka ya serikali. Na katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana. Kadiri harakati za kulazimisha Jumapili zinavyoimarika na kuamuliwa, sheria itatumiwa dhidi ya wale wanaozishika amri za Mungu. Watatishwa kwa kupigwa faini na kifungo. Wapendwa, tutapigwa faini na vifungo. Anasema na wengine watapewa vyeo vilivyo na mvuto, na wengine watapewa zawadi na mafao makubwa kama vishawishi vya kuikana imani yao. Leo kuna wachungaji ambao wanaisimamia kweli, lakini wamepewa mafao, wamepewa pesa, wamepewa vyeo, wamepewa wengine kuwa mpaka kwenye vyama vya siri huko, kwenye tawala za duniani, wengine mpaka wamewekwa kuwa wachunguzi wa serikali, wengine wamewekwa kuwa mpaka nani hawa tunaita mausalama wa taifa, wengine wamewekwa huko. Wapendwa, watapewa mafao haya yote. Wapendwa, nataka nikwambie roho ya unabii haikosei. Wamepewa watu mafao, wamepewa ili waikane imani. Narudia inukuu, wapendwa, huenda hujaelewa vizuri. Yaani dini na serikali vinapoungana, watu wanaanza kupewa madonge humo, wanapewa vitu vya kuikana imani yao. Sikiliza, anasema nini hapo? Sikiliza vizuri. Anasema kanisa litaomba mkono wenye nguvu wa mamlaka ya serikali, na katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wanaungana. Kadiri harakati za kulazimisha Jumapili zinavyoimarika, yani sasa hivi, na kuamuriwa, sheria itatumiwa dhidi ya wale wanaozishika amri za Mungu. Watatishwa kwa kupigwa faini na vifungo, na wengine watapewa vyeo vilivyo na mvuto, na wengine watapewa zawadi na mafao makubwa kama vishawishi vya kuikana imani yao. Lakini wapendwa, kwa wacha Mungu, sikiliza majibu haya. Kwa wacha Mungu, lakini jibu lao thabiti litakuwa tuonyesheni kosa letu kutoka katika neno la Mungu. Ombi lile lile lililotolewa na Luther katika mazingira yanayofanana na hayo. Wale watakaoshtakiwa mahakamani watatoa ushahidi wa nguvu ya ukweli, na baadhi ya wale watakaosikiliza wataongozwa kwenye kuchukua msimamo wao wa kushika amri zote za Mungu. Hivi ndivyo nuru itakavyoletwa mbele ya watu maelfu ambao vinginevyo wasingeweza kujua chochote kuhusu kweli hizi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, napenda nikualike mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, ishara ya kukimbia, chaneli ya kuonyesha ishara ya kukimbia wakati wa kuamka, The Signal for Flight. Nataka nikwambie ukweli ni kwamba watu wa Mungu wataenda kusimamia ukweli, hata kama watapelekwa kwenye majumba ya mahakama, watapelekwa kwenye majumba ya magereza, hata kama watawekwa kwenye maficho ya siri ambayo watu wa Mungu waliweka, wataendelea kuisimamia kweli. Na kuna watu kule wapendwa wataokolewa. Paulo na Sila wapendwa waliwekwa gerezani, lakini nataka nikwambie walinzi wa gereza waliokolewa. Nataka nikwambie na dakika hii ya mwisho, nguvu ile ile ambayo iliwavuta watu kuokolewa ndiyo nguvu ambayo inaenda kutumika. Wako wanasiasa wanaenda kuokolewa dakika hizi za mwisho wapendwa, na wao watajiunga na jeshi la watu wa Mungu, wataingizwa katika wakati wa taabu. Nataka nikutie moyo mpendwa, lazima tuwe makini sasa kuangalia haya matukio. Lazima tuwe makini kusaisha tabia zetu zipatane na kazi ambayo inaendelea sasa hivi ya kuhani mkuu wetu Kristo akifanya mbinguni. Wapendwa, tukiacha dhambi kila mmoja wetu, tukiacha kila kitu kichafu pembeni, tukijiunga na huduma ya Kristo inayotendeka patakatifu pa patakatifu. Mpenzi mtazamaji, muda umekwisha. Nataka nikutie moyo, usikatishwe tamaa na wafanya dhihaka. Video hii kakutie moyo, chagua uchaguzi uliochukua. Yote mabaya utapitia, machungu utapitia, matukano utapitia. Sio wewe wa kwanza kutukanwa, lakini nataka nikwambie Mungu atakulinda, Mungu atatulinda. Mungu akubariki unapofanya kazi ya kushare, Wewe unayesambaza, una share. Ninaona kweli watu wana share wapendwa. Mungu anawagusa watu wana share. Share, usichoke mpenzi mtazamaji. Tunashiriki katika kazi. Mnaoendelea kusapoti, supportini kazi, tunamaliza kazi. Kesho tutaziona hizi jumbe. Watafungia hivi vifaa wapendwa, vitatumiwa tu kwa mambo maovu, ila sio mambo matakatifu. Mungu akubariki wakati unapotafakari. Tunapoenda kuomba, basi niweze kukaribisha, tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia mpaka muda huu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya ukweli huu ambao umeamua kutupatia dakika hizi za mwisho na mashauri haya ambayo umetupatia ili twende kusimama imara dakika hizi za mwisho. Asante hata kwa farijiko la pekee ambalo umetupatia. Naamini msikilizaji ameweza kupata farijiko la pekee ambalo linaendelea kutufanya tusonge mbele kwa ujasiri na kuto kuangalia matokeo, bali matokeo tutayaacha mikononi mwako. Tunakusii, tunakuomba turehemu pale ambapo tumeonesha mashaka, pale ambapo huenda mashaka yetu yamewarudisha na wengine nyuma. Tusamee, turehemu. Dakika hizi za maandalio tusaidie tukajiandae kikamilifu, tukisaisha tabia zetu zifanane na Kristo. Unabii ambao umekwisha kueleza unatimia. Unabii ambao umekwisha kueleza umetimia. Unabii ambao umekwisha kueleza kwa muda mwingi, karibu unaenda kufunga historia yake. Asante kwa sababu umetuamsha, tuamshe tena Baba yetu. Dakika hizi za mwisho naomba kwa ajili ya familia fulani ambayo inatamani kabisa kuishi ya maelekezo yako, endelea kuwa pamoja nao. Wote ambao wamekuwa wakifuatilia masomo haya na wengi wamekuwa wakishare na kusapoti, wamejinyima wengine pesa zao wakasapoti kazi ili iweze kusonga. Bwana, tunawaweka mikononi mwako, wajalie kwa namna ya pekee. Endelea kugusa mahali ambapo wanaendelea kusapoti kazi yako. Lakini kuna wafanyadhiaka, wao kazi yao ni kudhihaki tu. Bwana, nao tunawaweka mikononi mwako. Ulituambia tuwaombee maadui zetu, tuwaombee wanaotuudhi. Hatutawakasirikia, tutawaombea. Tunawaweka mikononi mwako. Wasaidie kwa namna ya pekee, huenda yamkini hawajajua. Wasaidie kwa namna ya pekee wakabadili mtazamo wao kabla hawajachelewa. Asante kwa sababu neema yako yatosha. Maombi haya tunayawakilisha katika chumba cha patakatifu ambapo tunaelewa kwamba kazi ya upatanisho, uombezi inayofanywa na Kristo inaendelea. Tunaomba maombi haya yakapate kibali machoni pako kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kabla ya Yesu hajamaliza kazi yake ya upatanisho, tuwe tumekwisha kupatanisha maisha yetu na Kristo. Asante kwa sababu tunaamini kwamba utatujibu sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amen.